Tazamia amani, tazamia maisha mema.
Haleluya, utaishi ukitazama.
Zama amenena,
Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
amenena, zama amenena,
Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
amenena,
Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
zama amenena.
Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
Huu ni ujumbe wa wema, haleluya. Nawe shika rafiki yangu, ni habari ya raha, haleluya. Wamekuinena ni Mungu, ni ujumbe wa wema, haleluya. Nawe shika rafiki yangu, ni habari ya raha, haleluya. Mwenye kuinena ni Mungu. Tazama, ishi sasa,
Tazama, ishi sasa kumtazama Yesu.
oh, amenena,
Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
zama, amenena,
Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
zama, amenena,
Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
amenena, zama, amenena,
Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
zama, amenena,
Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
zama, amenena.
Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Mwenye kuangalia upepo hatapanda, naye ayatazamaye mawingu hatavuna. Mwenye kuangalia upepo hatapanda, naye ayatazamaye mawingu hatavuna.
Wewe hujui, wewe hujui
Ni zipi
zitakazofanikiwa.
kwa maana
Wewe hujui, wewe hujui
ni zipi
zitakazofanikiwa,
kama ni hii au hii,
au kama ni zote zitafaa sawa sawa,
kama ni hii au hii,
au kama ni zote zitafaa sawa sawa. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa,
Tapewa,
kipimo cha kujaa na kushindiliwa,
shindiliwa,
na kusukwasukwa hata kumwagika. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa,
tapewa,
kipimo cha kujaa na kushindiliwa,
shindiliwa.
na kusukwasukwa hata kumwagika. Panda mbegu, panda mbegu, mbegu zako wala jioni, usizuie mkono wako, mkono wako. Maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu na pendo lile mlilodhihirisha kwa jina lake. Kwa kuwa mmewahudumia watakatifu, na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia. Maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu na pendo lile mlilodhihirisha kwa jina lake. Kwa kuwa mmewahudumia watakatifu, na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia. Maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu na pendo lile mlilodhihirisha kwa jina lake. Kwa kuwa mmewahudumia watakatifu, na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia. Maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu na pendo lile mlilodhihirisha kwa jina lake. Kwa kuwa mmewahudumia watakatifu, na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia.
Nasi twataka sana kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho.
Kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho.
Nasi twataka sana kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho.
Kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho. Wa matumaini hata mwisho.
Kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile
Kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho.
Muwajenge, muwavike, muwavishe na pia mavazi.
Kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho.
Waeneze Injili kwa gharama zetu katika matoleo.
Kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho.
Mahitaji yao yasiwasumbue wenyewe, bali sisi.
Kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho.
Wanakesha kwa ajili yetu, yastahili tuwahudumie.
Kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho.
Tuyatende yote kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho.
Kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho.
Tuyatende yote kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho.
Kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho. Kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho. Kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho.
Kazi yako si bure, uwe na matumaini hata mwisho.
Kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho.
Mungu si dhalimu, hataisahau kazi yako.
Kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho.
Kazi yako si bure, uwe na matumaini hata mwisho.
Kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho.
Mungu si dhalimu, hataisahau kazi yako.
Kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho.
Baba, mama, ndugu nawe dada yangu, uwe na utimilifu, mwisho utapokea thawabu.
Kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho. Kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho.
Baba, mama, ndugu nawe dada yangu, tenda kwa utimilifu, mwisho utapokea thawabu.
Kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho. Kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho.
Acha kusimia roho, jipe moyo, inuka, baraka la kungoja, jipe moyo, uwe baraka za kungoja,
Kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho. Kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho. Kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho.
uwe baraka za kungoja,
Kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho.
uwe.
Kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho. Kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndugu zangu wapendwa,
So, beloved brethren,
Mungu wa mama mwanzilishi ametuwezesha tena kuyaona Jumapili njema,
God of the founder mother has enabled us again to see a good Sunday, a very different Sunday,
Jumapili tofauti, kwa sababu neno la Mungu linafanywa upya siku baada ya siku.
because the Word of God is renewed day by day.
Ulisikia tangu siku ya Jumapili
You heard from the other Sunday, one on Wednesday too, then on Thursday too.
mpaka Jumatano mpaka Alhamisi. Sasa tumeingia Jumapili.
So it's another Sunday.
Tazamia ujumbe mpya.
Expect a new message.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Mungu anatuma neno kila saa sababu ya kuokoa.
Because God is sending the word every time for the sake of saving.
Anajua mmekuja ili kusikiliza, ndio maana analifanyia upya hilo neno.
He knows you've come so that you may hear. That's why he is renewing the word every time.
Hata ukaona amesoma neno lile lile,
Even if you see him reading the same verse, listen whatever he's saying about.
sikiliza atasema nini, na utajua limefanywa upya hilo neno.
That's when you'll know that the word is unique.
Andiko ni lile lile na amelisoma tena, sikiliza anaenda wapi.
The scripture is the same, and just read it again. Listen. Where is he going?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Where is he heading to?
Anaenda wapi? Ananena nini?
What is he speaking about?
Analenga nini?
What is he targeting?
Utembee na yeye.
Walk with him.
Mimi nasikia kuwahimiza sana.
I normally feel like urging you so much.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana, hukuacha nyumbani kwako bure.
Because you never left your home in vain.
Umekuja una sababu, una njaa ya kusikiliza mhubiri.
You've come with a purpose. You are hungry to listen to the preacher.
Sasa jitahidi kuona kwamba huachani na mhubiri, unatembea na yeye, unamfuata yeye, unamsikiliza yeye.
So be very committed to see that you don't forsake the preacher. You're walking together with him. You are following him. You are listening from him.
Mimi nikisimama hapa
When I stand here,
nakaribisha.
I'm just ushering him.
Mimi si mnenaji, nakaribisha.
I'm not the speaker. I'm welcoming.
Ndio nakutaka mawazo yako yaende kwa mnenaji,
That's why I want your thoughts to go to the speaker.
fikra zako ziende kwa mnenaji.
All your thoughts, lend them to the speaker.
Kila unachokiwaza achilia pale.
Everything you're thinking about, do it away.
Wewe sikiliza yale anenayo, mfuate vile anasema.
Just listen to whatever he's speaking about. Follow the way he's saying.
When you leave this place, you'll know that you came to church and you are hungry to listen to this word.
Ukitoka hapa utajua ulikuja kanisani na ulikuwa una njaa ya kusikiliza. Unatoka hapa na furaha mpya.
You leave this place with new joy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ni wakati wake huu wa ibada, ni masaa yake, tumusikilize.
So it is his time of the service. These are his hours. Let's listen.
Kwa hivyo kwa nini tumpotezee wakati?
So why should we waste this time?
Naomba tuinamishe vichwa vyetu ili makusudi tuweze kumpa nafasi mapema aweze kunena na sisi.
I ask you to bow down our heads so that purposely we give him a chance early to talk to us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru kwa sababu ya upendo mkuu. Baba, asante kwa lile neno ambalo tayari Bwana umeliweka ndani ya mnenaji. Baba, ninakushukuru kwa wale wote uliowaleta, hata wale ambao hawajafika wako njiani, wanaondoa vizuizi na vikwazo vya kila aina ili kuwafikisha Bwana, tuje tusikie pamoja. Baba, ninakushukuru, naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo, neno linakuja pale pale.
So be calm wherever you are. The word is coming right there.
Wewe sikiliza tu, sikiliza tu, utajua hilo neno kweli limefanywa upya.
Just listen. Keep on listening. You'll know the word truly has been renewed.
Karibu Pastor Rimba, karibu sana, uje unene na sisi.
Welcome, Pastor Rimba. Welcome so much. Come and talk to us.
Hawa watu wote wana njaa ya kusikia neno la Mungu.
All these people are very hungry to listen to the word of God.
Tuambie kila neno Mungu anataka tusikie.
Tell us every word God wants us to hear.
Karibu Pastor, karibu sana, karibu sana.
Welcome. Welcome so much.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Namshukuru Mungu wa mwanzilishi
We are grateful to God the founder
kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu
by the prayers of his servant Emmanuel Kea. Mzungu
kwa kutulinda wiki yote tangu Jumapili mpaka Jumapili tena leo.
for securing us the whole week from the other Sunday to this Sunday.
Umetuokoa na kila lisilofaa.
He has saved us from all that's not worthy.
Tumekuwa na safari za amani hapa na pale.
We've been commuting safely.
Tumeletwa pamoja
We've been brought together
mbele za Mungu, mbele za mtumishi wake.
before God and his servant.
Mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu,
The servant of God, Emmanuel Kea. Mzungu,
maombi yake
his prayers
ndio yanatuhifadhi na kutulinda
are the ones that are accommodating us and securing us
mpaka unaona unaenda safari zako unarudi.
till you see yourself traveling to various places.
Na tunashukuru Mungu wa mwanzilishi
And we are grateful to God the founder
kwa sababu kuna dalili ya uzima ndani ya mwili wake tena mzuri sana.
because of the life.
Amen.
Amen.
Tunaona Mungu anafanya kazi
We see God working,
tena kubwa.
and again, a very great work.
Kwa hivyo ni kumshukuru Mungu.
So we need to be grateful to God.
Vita duniani viko, hata ukaokoka ukatubu dhambi zote, si kwamba hutaumwa,
The war is there on the earth. Even if you are saved, you repent all the sins, know that you won't feel any pain.
si kwamba hutaona vita, kwa sababu Bwana Yesu alisema dhiki iko duniani, lakini jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu.
Know that you won't see the battle. Because the Lord Jesus said, tribulation is there on earth, but encourage yourselves, for I have overcome the world.
Usione kuokoka
Don't see yourself being saved
ni uwe mzima siku zote tu, maana umeungama dhambi, umeamini Bwana Yesu.
that you will be all right all days because you repented the sins, you believed in the Lord Jesus.
Vita viko, kuumwa kuko, magumu yako, kutofaulu kuko, lakini hayo yote yanakuja yanatukusongeza kwa Mungu.
No, the battle is there. Pain is also there. Difficulties are also there. Lack of success is there. But all this come to move us closer to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio akasema Bwana Yesu, dhiki iko duniani, lakini jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu.
That's why the Lord Jesus said, tribulation is on earth, but encourage yourselves because I have overcome the world.
Sio mwongofu wa kupenda mazuri saa yote, mazuri saa yote.
You should not be a saved one who likes good things only.
Ukiona baya limekuja wasema kwa nini limenipata hii?
When you see something bad coming, you say, why?
Kwa nini shida hii imekuja hii?
Why has this problem come to me?
Kuna nini?
What is there?
Wewe ni mwanadamu, uko chini ya jua.
No, you are human under the sun.
Dhiki iko, lakini tunaamini Bwana Yesu aliyetuita, yeye ni mshindi, alitushindia, alituokoa na anatuokoa milele na milele.
Tribulation is there. But believe in the Lord Jesus who called us. He's a victor. He overcame for us and saved us. He's still saving us.
Yeye ni wa kushinda.
Forever and ever is a victor.
Haleluya!
Hallelujah.
Hakuna gumu kwake asiloliweza.
There's nothing impossible to him.
Kwa hivyo tuna furaha nyingi.
So you are so much delighted.
Mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu
The servant of God, Emmanuel Kea Mzungu,
amewasalimia sana kwa jina kuu la Bwana Yesu.
has greeted you so much in the name of the Lord Jesus.
Amen.
Amen.
Salamu nyingi kutoka kwake,
So much regards from him.
nyingi nyingi.
A lot of greetings.
Haleluya.
Hallelujah. Thank you so much.
Asanteni kupokea. Tunamshukuru Mungu.
We are grateful to God.
Zamani ilikuwa wanakwaya wakitoka kwenda nje ni basi.
In the past, the choir members used to travel there, that is it.
Hapa ni kimya,
Then we remain silent here.
hakuna waimbaji.
There are no singers.
Leo wengi wameenda Webuye huko
Today, many have gone to Webuye
kwa kuzindua mkanda wa tenzi waliozunguka kuimba mpaka Tanzania. Mpaka.
to launch the hymn album.
Hata kama wewe una nafasi kutoka hapa utaonyeshwa pale nje pale.
Even if you have a chance, after the service, you'll be shown on the screen outside there.
Kuna TV iko pale nje.
The screen outside there.
Hayo yote yanayofanyika Webuye yatakuwa yanaonekana pale
Whatever is happening in Webuye will be live streamed here.
kwa yule mwenye nafasi ya kutaka kuona.
For those who have the chance to look,
Viti viko pale,
the chairs are there.
watakaye kuona.
For that one who has his time with him, our brethren in Webuye
Ndugu zetu wako Webuye kuzindua mkanda wa nyimbo za tenzi
to launch their album
ambao walizunguka kuimba,
that they went around shooting.
watakuwa na shughuli hiyo mchana wa leo baada ya ibada.
They'll have that function today after the service.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio nikakwambia zamani hizo
As I tell you, back in the days,
ilikuwa wakitoka na shughuli nyingine nje wanakwaya,
they used to go out because of any activity.
muje hapa tutakuwa na ibada imenyamaza,
The home here with just a service without the singing.
hakuna kuimba kwaya, hakuna vifaa, lakini tunatoka imani mpaka imani.
It's nothing like singing the choir here. No instruments. But we are moving from faith to faith.
Leo tunashukuru Mungu wa mwanzilishi,
Today we are grateful to God of the founder.
wako huko, lakini hakuna tofauti kwamba wako nje,
They are there, but we still have some.
bado tuna kwaya kubwa iko hapa.
We still have those who are singing here.
Haleluya!
Hallelujah.
Na hivyo ndivyo tunasonga mbele.
And that way we are moving forward.
Usione gumu liko maishani ukasema mimi nina nini.
Don't see something difficult in life, then you say, what's wrong with you?
Ndio nimeanza kukuambia ya kwamba Mungu anasema na Bwana Yesu ndiye alisema, duniani dhiki iko, jipeni moyo, uwe mtu wa furaha saa yote.
As I tell you, God says, and the Lord Jesus will say, on earth tribulation is there. Encourage yourselves. Be one who is rejoicing every time.
Kuna Mkristo yuko hapa duniani hapa saa yote ni mtu wa kuugua roho tu, mimi ni wa mashaka, mimi sijui tangu niokoke nimerogwa na nani, kila nikifaulu hili hili linaharibika, nikisema na raha kwa hili, mara huzuni hii imekuja.
Because a Christian is on earth, you're one who is suffering in your heart. Every time I'm full of trouble. I don't know, from the time I was saved, who bewitched me. When I prosper in this, this one is spoiled. When I say I'm joyful in this, this sorrow comes.
Na shetani akikuona mtu akujali sana maisha yako,
When the devil sees you, you're caring about your life so much.
hutaki uone unyonge mwilini mwako, ndio atakuandama kabisa.
You don't want to see any weakness in your life. That's when he's following you every time.
Lile ambalo una mzigo nalo sana lile,
One you're valuing so much,
unajihadhari saa yote, mwili wangu huu, mbona hapa kuna doa hili, mbona saa yote unajali, utaona unaandamwa na shetani.
you're so cautious every time. My body, why this car here? Every time you're taking care of, you'll see that you're followed by the devil.
Hutaki upungufu nyumbani mwako,
You don't want any shortage in your home.
unajihadhari kabisa, ndio utakuwa upungufu kila saa.
You're so cautious. That's when a lot of deficiency will come.
Lile lile ambalo umeliweka muhimu sana, lile ndilo utajaribiwa nayo saa yote.
Whatever you depend on so much, that's when you'll be tried every time.
Amen.
Amen.
Lakini Mungu anataka uwe mtu wa furaha saa yote, uwe mtu wa kumshukuru Mungu saa yote.
But God wants you to be a rejoicing person every time. You should be one who's grateful to God every time.
Ndio Bwana Yesu akasema katika Paulo, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini, haja zenu mkabidhini yeye.
That's why the Lord just said in Paul, rejoice in the Lord every time. And again I say rejoice. Your request dedicate to him.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunatubu dhambi, tunatafuta ufalme wa mbinguni.
We are repenting sins and seeking for the kingdom of heaven.
Tunatubu laana, tunatafuta ufalme wa mbinguni.
We repent the sin, then seeking the kingdom of heaven.
Lakini si kwamba dhiki haitakuja.
But know that tribulation won't come.
Tutautafuta mji Udumuo
We are seeking for a permanent home
wa kuishi milele na milele, mji wa mbinguni ndio tunautafuta katika kutubu dhambi na kuacha, katika kutenda mema.
to live forever and ever. The heavenly home. That's the one we are seeking. Through forsaking our sins, repenting them, through doing good.
Lakini dhiki iko duniani, kuumwa kuko, fedheha ziko, kutofaulu kuko,
But tribulations are on earth. Pains are there. Dismays are there. Lack of prosperity is there.
na kutofaulu na dhiki inakuja
And all the failures and tribulation come,
inakusongeza mbele katika imani,
they are moving you forward in faith.
inakupeleka daraja nyingine la imani,
They move you to another level of faith.
inakaza nati za imani.
You are there, strong in faith.
Umtazame yeye Bwana Yesu, dhiki iko iondoke, unasikia umejazwa nguvu zingine za imani.
You look upon him, the Lord Jesus. Tribulation is there. To go away, you feel like you are filled with another strength of faith.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo
So,
muwe watu wa furaha.
we should be people who rejoice.
Tusomee Waebrania 13:14.
It's for the book of Hebrews 13:14.
Tunatubu dhambi na kufanya bidii kutenda haki,
We repent our sins and then diligent in doing righteousness.
si kwa sababu tusiumwe tusiwe na mabaya.
Not that evil things should not come to us.
Tunafanya hayo kwa sababu tunachokitafuta duniani hapa ni ufalme wa mbinguni.
We are doing that because what we are seeking on earth is the kingdom of heaven.
Kuna mji udumuo ambao hatuuoni, mji wa mbinguni, na bila utakatifu hatuingii huko.
There's a permanent home that you don't see, the heavenly home. And without holiness, we can't get there.
Haleluya!
Hallelujah.
Utajificha ufanye mabaya,
You will hide and do evil
maana mwanadamu mwenzako hakuoni.
because your colleague human being can't see you.
Lakini
But
ambaye moyoni anajua tunautafuta mji udumuo,
one in his heart knows that you are seeking for the permanent home,
atajitahidi kule moyoni,
will be diligent right from the heart.
katika kinywa chake kunena ya kuokoa,
In his mouth, he'll speak what he's saving and do diligently doing righteousness, because he knows there's a day I'll live and depart from this earth.
katika bidii yake kutenda ya haki, maana anajua iko siku dunia hii nitaiacha. Na je, nikiitwa kwenda kwa Baba, mji ule udumuo ule, je, nitaingia?
And when I'm called to the Father, that permanent city, will I get in?
Ana bidii kutafuta haki, kutenda mema.
He's so diligent to seek righteousness, doing good.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee kuanzia mstari wa 14 mpaka 16.
Hebrews 14:16.
Waebrania 13, 14, 16.
Hebrews 13:14-16.
Maana hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Basi kwa njia yake yeye, na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliungamayo jina lake. Lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezazo Mungu.
For here have we no continuing city, but we seek one to come. By him, therefore, let us offer the sacrifice of praise to God continually. That is, the fruit of our lips, giving thanks to his name. But to do good and communicate, forget not. For with such sacrifices, God is well pleased.
Amen.
Amen.
Anasema hapa hatuna mji udumuo,
He says here, we don't have a permanent home,
bali twautafuta ule ujao
but we are seeking in the future
kwa njia ya yeye na kumpa Mungu dhabihu za sifa.
through him and giving God sacrifices of praise.
Watafuta mji ujao,
Seeking for the future home.
mji ujao.
The future home.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ili kufikia mji huo, dhiki iko, kutofaulu utakupitia, magumu utayapitia, lakini mwenye moyo wa shukurani
And for us to reach that home, tribulation is there. Lack of success will come upon you. Difficulties will come upon you. But one who is grateful in heart,
na mwenye bidii kutenda mapenzi ya Mungu
you are diligent in doing the will of God,
ndiye mji huo ataufikia huo.
he will reach to that city.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema daima tusiache kutenda mema,
As I say, forever should not forsake doing good,
na matunda ya midomo yetu iungame jina lake Bwana Yesu,
and the fruits of our lips to confess the name of the Lord Jesus through loving brethren,
kwa kupenda ndugu, kwa kutafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
through seeking diligently to have peace with all men.
Maana license ya kuingia mji huo ni utakatifu.
Because the ticket to get to that city is holiness.
Sasa mwenye tumaini hilo na mwenye tazamio hilo Utaona saa yote ana bidii kutenda mema, ana bidii kupenda watu, ana bidii kutafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, maana anajua mji tulionao hapa duniani si wa kudumu, lakini huko mji udumuo tunaoutafuta, una mali, una mali, una vyote duniani, hiyo si kitu.
So one without hope and one with Same expectation. You see every time diligent in doing good. Is diligent in loving people. He is diligent to seek peace with all men. Because he knows the city we have on earth is not permanent. But the city that is permanent, that you are seeking for, it has the wealth. Whether you don't have wealth, you have all on earth, that's nothing.
Haleluya!
Hallelujah.
Bila utakatifu huingii mji huo.
Without holiness, you can't get to heaven.
Ndio bidii yetu, tunatenda mema, tukipendana, tukitafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, ili tuitwapo kuingia mji huo tustahili kuingia, kwa sababu haleluya,
That's why our diligence, we are doing good, loving each other, and seeking diligently to have peace with all men, so that when we were called to get to that city, we should deserve to get in. Hallelujah.
walala nje, walala nyumba ya makaratasi, hilo halikuzuii wewe kuingia mbinguni katika mji huo.
You are sleeping outside. You are sleeping in a polythene covered house. That won't stop you from getting to heaven.
Hata kama uko pale kwa makaratasi pale na pale kwa udongo, lakini unatenda mema.
Even if you are inside the polythene papers and in the muddy house, but you're doing good.
Haleluya! Kwa kinywa chako unatamka ya kuokoa,
Hallelujah. Through your lips, you're speaking what is saving.
havikuzuii wewe kuingia katika mji udumuo.
They don't stop you to get to that city.
Haleluya!
Hallelujah.
Kule kuwa mpungufu
Being deficient
na kula visivyo maana,
and eating those feeble stuff.
wengi wanakula vinono, wewe unakula visivyo vinono, hilo halikuzuii wewe kuingia katika mji udumuo.
Many are eating fat, but you're eating feeble. That doesn't stop you to get to the permanent city.
Si umasikini wako, lakini haki unayoitenda.
Not your poverty, but righteousness that you're doing.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndiyo, katika dhiki ile na katika umasikini ule, lakini una amani na watu wote.
Truly in that tribulation and through that poverty, but you have peace with all men.
Unajihadhari usikwaze mtu.
You are cautious not to offend anyone.
Kwa uchache wako unatenda mema,
With the little you have, you are doing good.
midomo yako unatenda ya kupendeza Mungu.
Through your lips, you're doing something pleasant to God.
Haleluya!
Hallelujah.
Utaingia katika mji huu.
You'll get to that permanent city.
Si utajiri wako wala si kulala kwako mahali pazuri,
Not your riches, not sleeping in those queen beds,
lakini tunda la midomo yako na matendo yako.
but the fruits of your lips and your actions.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio tuko humu tutautafuta mji udumuo, mji wa mbinguni ambao Bwana Yesu alisema katika Paulo, bila utakatifu hatuwezi kumuona Bwana.
That's why we are here. We are seeking for the permanent city, the heavenly city that the Lord Jesus said in Paul, without holiness, we can't see the Lord.
Uwe na pesa zote duniani, mji huo udumuo hauingiwi na utajiri wa pesa,
You have all the money on earth. You should know the permanent house. You cannot use the money to get in that city.
wala huzuiliwi kuingia, maana huna mamilioni.
Or maybe you are not stopped to get in because you don't have the millions with you.
Tunda la midomo yako na matendo yako katika umasikini wako, lakini una matendo mema, unajihadhari ukwazi mtu, watafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
The fruit of your lips and your deeds. In the poverty, but you have good deeds. You are cautious not to offend anyone. You are seeking diligently to have peace with all men.
Haleluya!
Hallelujah.
Hiyo ndio license ya kuingia mji huu.
That is the ticket to that permanent city.
Tusomee tena hapo hapo.
Read for us the same verse.
Usikae humu ukakosa amani, ukakosa furaha, maana huli vizuri.
Don't stay here and lack peace and lack joy because you don't eat good.
Wewe tenda mema, tafuta kwa bidii kujifurahisha kwa Bwana, na uwe mtu wa kumshukuru Mungu.
Just do good. Seek diligently to rejoice yourself before the Lord and should be one who is grateful to God.
Haleluya!
Hallelujah.
Utakosa kuingia katika mji udumuo kwa sababu wewe ni masikini.
You don't fail to enter to that permanent city because you're poor.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa sababu wewe huli vizuri,
Because you don't eat good,
lakini matendo yako
but your actions
na bidii yako, tunda la midomo yako,
and your diligence, the fruit of your lips,
amani ulio nayo moyoni kwa Mungu na kwa watu wote, hiyo ndio license.
peace you have in your heart. That is the ticket.
Tusomee.
Read for us.
Maana hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliungamayo jina lake. Lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezazo Mungu.
For here have we no continuing city, but we seek one to come. By him, therefore, let us offer the sacrifice of praise to God continually. That is, the fruit of our lips, giving thanks to his name. But to do good and communicate, forget not. With such sacrifices, God is well pleased.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo usiwe humu ukakosa furaha.
So don't be here and lack joy.
Mungu wetu wa missionary aliyetuita, aliye ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kiamtu, alituitia mema.
Our God of missionary who called us, who is inside the servant Emmanuel Kea Mzungu, call us for good things.
Anasema furahini katika Bwana siku zote.
He says, rejoice in the Lord all days.
Tena anasema furahini.
And again I say rejoice.
Furahi maana uliitiwa ufalme wa mbinguni.
Rejoice because you have been called for the kingdom of heaven.
Furahi maana uliitiwa utakaso.
Rejoice because you are called for sanctification.
Hakuna gumu asiloliweza Mungu wetu.
There's nothing impossible to our God.
Yeye ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoa mwanadamu mautini na yeye Jehova.
He's a saving God. And the ways to get out of human being out of death are with him, Jehovah.
Haijalishi ni wa cheo gani, tunda la midomo yako.
It doesn't matter your rank, the fruit of your lips.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwe na bidii hiyo popote ushindapo.
Be diligent in that. Wherever you stay, your lips,
Je, midomo yangu na neno iliyo haki?
are you talking what's righteous?
Eh? Haleluya.
Hallelujah.
Unakaa na jirani yako, je, natenda haki?
You stay with your neighbor. Are you doing righteousness?
Unaweza kuwa na njia zako nyingi za kujipatia mapato,
You may be having your own ways to get the income.
ndio unaweza kupata,
Surely fine, you'll get them
maana una njia zako nyingi nyingi, lakini je, ni haki?
because you have very many ways with you. But is it righteous now?
Haleluya.
Hallelujah.
Neno haki, maana mji huo udumuo ambao tunautazamia kila mmoja wetu
The word righteousness. Because that city, permanent, and that every one of us is expecting.
duniani hapa tuko, tutapona, tuwe tajiri kwa mambo yote, lakini kuna mji udumuo
On earth, we are there. We'll be healed and be rich in everything. But there's a permanent city forever and ever.
wa milele na milele. Haleluya.
Hallelujah.
Mji huo si kwa matajiri.
That city is not meant for the rich.
Tajiri mmoja alienda huko akasema, hapana, tunaomba mmoja arudi huko chini huko, akawaambie ndugu zangu waokoke wamwamini Bwana Yesu.
One rich went there and said, no, we ask one to go down there and tell my brethren to be saved and believe in the Lord Jesus.
Akawaambiwa hapana, manabii wako huko duniani huko, wawasikilize wao, wakiwasikiliza wao wataokoka, maana ajaye huku harudi tena kwa mji huo usio wa kudumu
I was told, no. The prophets are there on earth. Let them listen to the prophets. When they listen to the prophets, they'll be saved. Because whoever comes here will never go back to that home that's not permanent.
huko duniani.
On earth, whoever comes here will never go back there.
Ajaye huku harudi tena huko. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo usikae humu ukakosa furaha kwa sababu huna kile na huna kile.
So don't stay here and fail to be joyful because you don't have that and you don't have that too.
Mwamini Mungu wetu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
Believe in our God of the founder. Inside the servant Emmanuel Mzungu is a serving God,
Yeye ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoa mwanadamu mautini zina yeye Jehova Mungu wetu.
and the ways to get out of human being out of death are with him.
Hakuna gumu haliwezi.
There's nothing impossible to him.
Alituitia mema na kurithi mji udumuo.
He called up for good things and to inherit the continual city.
Tumeamka leo tukaona mawingu yameshika huko,
We woke up today and saw the clouds.
tukasema asante kwa mvua,
They are grateful. Say, God, thank you for the rain.
maana mtumishi wa Mungu anaomba.
Because the servant of God is praying.
Tukaambiwa Kibao Kiche kumepita wingu
We were told in Kibaikuche, it rained a little bit.
kule kule Ngala huko Kibao Kiche huko.
In the Ngala regions there.
Tunaamini Mungu wetu, maombi tunayoyaomba tukiwa nyuma ya mtumishi wake aliyewapa ndugu zetu bara mvua nyingi, hata huku itakuja tu, iko njiani, itakuja.
We believe our God, the prayers we are conducting, while behind his servant, who gave our brethren in upcountry the rain, will also give us the rain. It's on the way coming.
Sisi tukiona wingu limeshika tumwambie Bwana asante kwa mvua.
So that when we see the cloud coming down, we say, thank you, God.
Itamwagika siku moja usiku mmoja.
One night it will come down.
Amen.
Amen.
Na iendelee kumwagika, na iendelee kumwagika.
And continue coming down and continue raining.
Mungu anaitayarisha. Amen.
Amen.
Itamwagika.
It will rain.
Niona mawingu nikasema asante Mungu wa missionary
I saw the showers, then I said, thank you, God of the founder,
kwa kusikia kilio cha mtumishi wako.
for hearing the cry of your servant.
Mungu atusamee kama tulifika mahali tukasema hata ikawaje
God to forgive us. If we reach a point and questioned, these animals of mine will save me.
ng'ombe zangu hizi zitaniokoa. Mungu atusamee.
God to save us.
Tumejua ya kwamba Mungu ni mwenye uwezo.
We've known that God has a power.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ni mwenye uwezo.
God has a power.
Ndio anasema msiache kutenda mema na kushirikiana,
As I say, don't forsake doing good and communicating to each other,
maana tunautafuta mji udumuo.
because you are seeking for the continual city.
Hakuna gumu kwake asiloliweza Mungu wetu.
There's nothing impossible to him.
Yeye ni Mungu wa kuokoa.
He is a saving God.
Pengine wewe hujapita kwa pingamizi nyingi.
Maybe you have not gone through many objections.
Mimi nimepitia kwa pingamizi nyingi, matatizo mengi, kutofaulu kwingi.
I've gone through so many objections, so many problems, failing.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kama ni huko duniani, ningesema nimerogwa na mchawi akafa.
If even it means being on earth, I say I've been bewitched and the witch died.
Kuna mahali ilifika maishani mwangu,
There's a point I got in my life,
maisha yako kinyume kabisa,
truly very poor.
kila kitu hakuna.
There's nothing at all with me.
Haya, ukipata mfuko wa unga kumekauka, mboga hakuna, basi hakuna kweli, na hata shilingi ya kununua jani ya sukuma hakuna.
So when you get a packet of flour, there's no radish. So truly there's no radish. And even the shilling to buy the kale is not there.
Haya, mnatafuta mboga inatoka wapi?
Okay, now you seek for the radish now.
Ukitaka kushukuru kwa hili, hapa kuna kikwazo.
When you're grateful in this, there's an offense here.
Ukitaka kushukuru kwa hili, hapa kuna kikwazo.
If you are grateful in this, there's an offense here.
Maisha ya kuwa usimshukuru Mungu.
The life that should not be grateful to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nikaamini ya kwamba Mungu wa mwanzilishi aliyeniita wokovuni ataniokoa.
But I believe that God of the founder, who called me to salvation, will save me.
Hakuniitia mabaya, aliniitia mema.
He never called me for bad things. He called me for good things.
Nikajifurahisha kwake na kumshukuru yeye.
I delighted myself in him and be grateful to him.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikiamini ya kwamba maisha haya ya kutoweza na kutofaulu, kila nitakalo haliwi.
Believing that this life, failures and lack of success, whatever I want doesn't happen.
Ni heri usiwaze mimi nataka kitu hiki,
It's better not to think that I want something.
waweza kuona kamlango, lakini nikakaa niseme mimi natamani kitu hiki, au nina njaa, Mungu afanye mlango kwa hiki, ndio vitafunga kabisa.
You can see a door open for you. But sitting down and say, I desire this, or maybe I'm hungry, God to make a way in this. That's when they'll be locked.
Ni heri ukae tu wazi kitu, waweza kuona hodi na kile.
The idea not to be grateful to God. You can see they're not happening.
Haleluya.
Hallelujah.
Karibu niseme yaonekana mchawi aliroga,
I almost said, maybe the witch bewitched me.
aliroga tena akafa.
He bewitched me. Then again he died.
Maana duniani hapa wanasema ukirogwa na mchawi afe,
Because outside there they say, if you are bewitched, then the witch dies.
nawe hata ukaenda uganga gani.
Even if you go to any special physician.
Lakini nikaamini Mungu wa missionary na mama mwanzilishi aliyeniita wokovuni ataniokoa na maisha haya.
But I believe in God of missionary and the founder mother who called me to salvation. He'll truly save me from this life.
Kwa maombi ya mwanzilishi.
But the prayers of the founder, hallelujah.
Haleluya. Mtumishi wa Mungu mchungaji akaja akatangaza hapa.
The servant of God, Mchungaji, came and announced here.
Nikisikia watu wanalima huko, mlima gani huo?
When I hear people farming outside there, how will I start?
Nitaanzaje? Hata nikate pori, hata nilime, hata nivune debe moja.
For I to slash down the bush and cultivate and harvest one sack of,
Haleluya.
hallelujah.
Naona hiyo ni mlima mkubwa.
That was a very big mountain to me.
Kila saa ni dhiki.
Every time it's trouble.
Kila saa ni dhiki.
Every time it's trouble.
Yaani yalikuwa ni maisha hayo ya kunifanya nifike mahali nikane Yesu Kristo mwana wa Mungu.
That was the life to make me to reach a point and reject Jesus, the Son of God.
Nione basi mashaka haya, kuokoka kuna faida gani?
And say, these problems, what does it benefit to be saved?
Lakini Mungu akanijalia
But God enabled me
kujifurahisha kwake na kumshukuru yeye kwa yale amefanya.
to delight myself unto him and to be grateful to him in all he did.
Ndio kula ni tabu, maisha haya ni magumu, lakini Bwana ameniponya kifua, ameniponya asma, amenipa uzima.
Truly, I'm eating through trouble, very poor life. But the Lord has healed me tuberculosis. He has healed me asthma. He has given me life.
Basi yeye aliyenipa uzima, haleluya, hata haya nayo ataniokoa nayo.
So the one who gave me life, hallelujah. Even these ones too will save me from them.
Nikajifurahisha kwake na kumshukuru yeye.
I delight myself to him through thanking him.
Sikufanana nina tabu.
I never sounded to be in problem.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaona siku moja tunatiwa nguvu kwa maombi ya mwanzilishi wake
I saw one day being strengthened through the prayers of the founder
kulima eka moja,
to cultivate 1 acre of land.
unapata gunia za mahindi.
Then you got some sacks of maize.
Nguvu ikaja.
The strength came.
Tunatoka imani mpaka imani.
We are moving from faith to faith.
Tuliitiwa kuwa washindi kwa jina la Yesu.
We were called to be the victors. In the name of Jesus, we were called to be the victors.
Tuliitiwa kuwa washindi, maana Yesu ni mshindi wa milele na milele.
Because Jesus is the victor forever and ever.
Alituitia ushindi.
He called us for victory.
Haleluya.
Hallelujah.
Alituitia ushindi Bwana Yesu, maana yeye alishinda hata kule kuzimu.
He called us for victory because he defeated. Even in death,
Alimnyang'anya shetani funguo.
he robbed away and took away the keys from the devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Kaburi halikumuweza,
The tomb never overcame him.
akatoka siku ya tatu akasema imekwisha.
He rose on the third day and said, it's enough and done.
Haleluya.
Hallelujah.
Siogope shida.
Don't fear problem.
Wengi mmekuwa waoga siku hizi.
Many of you are very much scared nowadays.
Haleluya.
Hallelujah.
Waoga.
Very much afraid.
Shida ziko, dhiki iko, lakini Bwana Yesu, Bwana Yesu, yeye ni mshindi wa milele na milele na milele.
The problems are there. Tribulation is there. But the Lord Jesus, the Lord Jesus, He is the victor forever and ever.
Haleluya.
Hallelujah.
Alitushindia milele na milele.
He overcame for us forever and ever.
Amen.
Amen.
Tusomee Wafilipi 4
Read for us the book of Philippians 4.
mstari wa 4 mpaka 6. Ndio usiwe watu wa kujisumbua, muwe watu wa kumshukuru Mungu.
We shouldn't be people we should be people who are thankful to God.
Maisha ulionayo huku anayo jana, hali ulionayo saa hii huku anayo juzi na jana.
The life you have today, you never had it yesterday. The state you are in is not the same like yesterday.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuvaa uliko nako siko ulikoingia nako humu wokovuni.
The dressing you have is not the one you came with in salvation.
Huo ni utukufu wa Mungu huo.
That is the glory of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Muwe watu wa kumshukuru Mungu,
We should be people who thank God.
usiwe watu wa kunyauka na kukiri tabu kila saa.
We should be people who wither and confessing problems every time.
Yesu anapendezwa na watu wenye kufurahi na kumshukuru.
Jesus are looking at those who are rejoiceful and grateful to him.
Hata umejikwaa njiani, kidole kinatoka damu, namwambia Bwana Yesu asante, maana shetani amepanga nivunjike mguu, lakini wewe umekinga.
Even if you stumble yourself on the way, the finger is bleeding, you say, thank you, God. Because the devil has planned my leg to break, but you've stopped.
Kumshukuru Mungu kila saa.
You are grateful to God every time.
Umejikwaa kweli, hata kidole kinatoka damu, lakini unamwambia Bwana Yesu asante, kwa sababu wewe umenilinda, sikuanguka, sikuvunjika.
You've stumbled truly. If the fingers bleeding, but you say, thank you, Lord, because you've secured me. I never fell down. My finger never broke.
Asante Bwana Yesu kwa ulinzi.
Thank you, Lord Jesus, for the security.
Haleluya.
Hallelujah.
Umekinga yale shetani amekusudia yanipate,
You've stopped all that the devil had planned for me.
wewe umenilinda, mguu wangu uko salama.
You've secured me. My leg is very safe.
Naamini na jeraha hili wewe utaliponya kwa jina la Yesu.
I believe this injury, you will heal me in your name.
Anasema furahini siku zote, furahini siku zote, furahini siku zote.
He says, rejoice always. Rejoice always. Rejoice always.
Msiwe watu wa kujisumbua.
You shouldn't be people are troubled.
Mimi sijui na maisha gani, mbona mimi niko hali hii?
I don't know which type of life I have. Why am I in this state?
Hata ukawaza usiku kucha, huwezi kujiokoa.
Even if you think the whole night, you can't save yourself.
Mwokozi wetu ni Bwana Yesu, mshindi wetu ni Bwana Yesu.
Our Savior is the Lord Jesus. Our foundation is the Lord Jesus.
Mwamini yeye, mshukuru yeye.
Believe in him. Be grateful to him.
Ndiyo dhiki hii iko na shida hii iko, hujaona jambo Mungu amefanya?
Truly this tribulation is there. And this problem is there too. Haven't you seen God doing something too?
Mwambie Mungu asante, uliyeniokoa na lile, hata hili utaniokoa nalo.
Say, thank you, God. The one who saved me from that, even this one, you will save me too.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu hapendezwi na watu wa shaka saa yote.
God is not pleased with people who are doubtful every time.
Tusomee
Read for us.
Filipi 4:4
Philippians 4,
mpaka 6.
4 to 6.
Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Rejoice in the Lord always. And again I say rejoice. Let your moderation be known unto all men. The Lord is at hand. Be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your request be made known unto God.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema furahini katika Bwana siku zote.
He says, rejoice in the Lord every time.
Tena nasema furahini.
And again I say rejoice.
Upole wenu ujulikane na Bwana, maana yeye hayuko mbali, yuko karibu na wewe.
Your moderation to be known to all. Because it's not far. It's very close to you.
Hata shida iko hapa, Bwana yuko hapa karibu na wewe, anakuangalia.
If the problem is here, the Lord is next to you. He's looking at you.
Ndiyo shida iko pale, lakini je, una amani kwamba Kristo Yesu ni Bwana, ataniokoa nayo?
Truly the problem is there. But do you have peace that the Lord Jesus is the Savior? He'll save me.
Je, una furaha moyoni kwamba Mungu aliyeniita katika mwanawe Yesu, dhiki hii ataniokoa nayo?
Are you delighted in your heart that God who called me in his Son Jesus, he'll save me from this tribulation?
Hiyo ndio furaha hiyo.
That is a joy.
Unamshukuru yeye kwamba atanikomboa na kutazama ni yapi alifanya kule nyuma, aliniokoa pale na dhiki ile, hata ile ataniokoa nalo.
You are grateful to him that he'll redeem me and looking at which he did before. He saved me there from that problem. Even this one too will save me.
Mtu wa furaha saa yote na kumshukuru yeye.
One who is rejoicing every time and grateful to him.
Haleluya!
Hallelujah.
Huyu Mungu atafanya kazi na yeye sana.
This one God will work with him.
Lakini ninyi mmerudi watu wa huzuni,
But you are people who are sorrowful.
watu wa kusikitika saa yote, watu wa majonzi saa yote, ndio utaona Mungu anakaa mbali.
People who are saddened every time. People with mourning every time. That's why you see God staying very far.
Haleluya!
Hallelujah.
Watu wa kutazama hali, Saa yote waona yale ambayo hayajafanyika, yale ambayo hayajafanyika yale.
People Look at the state. Every time you look at that's not happening. Whatever's not happening is what you're looking at.
Uwe mtu wa kutazama ni yapi Mungu amefanya, mshukuru kwa hayo, mtukuze Mungu kwa hayo, jifurahishe kwake kwa hayo, ukiamini ya kwamba Mungu aliyefanya lile na kuniokoa na lile na kunipitisha kwa magumu yale, hata hili gumu ataliondoa.
You should be one who look at whatever God has done. Then you thank Him through that. Glorify God in that. And delight yourself to Him through that. Believing that God who did that and saved me from that and made me cross through this, even these difficult things, remove it.
Furaha kwa Bwana Yesu.
Rejoice in the Lord.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Utaona kesho umevuka pale mwanzo.
You'll see tomorrow yourself crossing.
Shukurani, mtu mwenye moyo wa kumshukuru sana.
Great gratitudes. One with a grateful heart.
Amen.
Amen.
Aliyekupa watoto ni Mungu.
One who gave the children is God.
Hata kama leo hawana kazi, wamesoma kazi bado, mshukuru Mungu, umtumikie yeye kwa moyo, umtolee yeye dhabihu za kushukuru.
Even if today they are not working, they have school fund but not employed, be grateful to God and serve Him heartedly and giving Him through the prayer preacher's platform.
Mungu aliyemtia nguvu hata kiwango kile cha elimu alicho nacho, Mungu atawapa riziki kesho.
God will strengthen you till you school your children. God will give them the subsistence tomorrow.
Hawatakaa hivi, atawafanyia mlango.
They won't stay that way forever. He'll make a way.
Haleluya.
Hallelujah.
Unamshukuru Mungu aliyekutia nguvu hata wakafikia kiwango kile cha elimu alicho nacho.
You're grateful to God who strengthened you till they got to that level of dedication they are.
Unaamini ya kwamba Mungu aliyewafikisha pale, tena iko kazi ya kiwango chao watapata.
You believe that God who made them reach there. And again, the work of their level is waiting for them.
Unamwambia Bwana asante.
You say, thank you, Lord.
Lakini wewe umia moyo, kwa wengine walisoma wakaenda mbali, ndio maana wamepata kazi kubwa kubwa.
But you're suffering in your heart. Other school and went very far. That's why they employed.
Kule kuenda mbali sio kupata kazi kubwa.
Going far doesn't mean they're employed well.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata huyo wako aliyekomea pale, Mungu ana njia nyingi za kuinua mtu.
You as to stop wherever I stopped. God has so many ways to exalt one.
Mungu huyo wa mwanzilishi wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ana njia nyingi za kuinua mtu.
God of the founder of Abraham, Isaac, and Jacob has so many ways to raise someone.
Ana njia nyingi za kuinua mtu.
He has so many ways to raise one.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukatulia na umshukuru yeye na kumkabidhi yeye,
Should you be settled and thank Him and dedicate unto Him
uache kujisumbua kwa neno lolote,
and stop troubling yourself in anything,
bali uwe mtu wa kumshukuru
but you should be one who is grateful to Him
kwa ile pale umefika.
for the level you've reached.
Utaona kesho Mungu anafanya mlango.
You'll see tomorrow God making a way.
Anaweza kuja pata kibarua kesho, na uone anajisomesha polepole, au anashikwa mkono katika kazi, asomee pale, asomee pale, asomee pale.
He'll get a job tomorrow. Then you see him educating himself slowly. He's working and educating himself at the same time.
Kesho uone amefika kule mbali ambako wewe huku ana uwezo nako kwamba umfikishe huko, lakini kwa sababu ulimshukuru Mungu kwa pale mahali ulifika, hukuumia roho, hukunung'unika, ulimshukuru Mungu na kuwa na amani.
Tomorrow you see him reaching very far that you never had the capacity to make him reach. But because you thank God for the level he reached, you never suffered in your heart. You never murmured. You are grateful to God and having peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Hukujisumbua kwa akili zako, ulimshukuru yeye na kujifurahisha kwake, na kwa uchache wako kumtolea yeye dhabihu za kushukuru
You never troubled through understanding. You thanked Him and delighting yourself to Him. And with the little you had, giving to Him sacrifice of thanksgiving and having peace.
na kuwa na amani. Anasema furahini siku zote.
He says, rejoice always.
Mungu ana njia nyingi kuweza kujaona kesho kule ambako ulitamani afike, lakini Mungu anaangalia ulitamani
God has so many ways. You'll see tomorrow where you desire Him to reach. But God is seeing you, you wanted, and you wanted truly, and you believed in Him.
na ulitaka na umemwamini yeye, waweza kujaona kesho amefika kule mbali kwa njia nyingine.
You see Him tomorrow reaching very far.
Maana Mungu ana njia nyingi yeye za kuinua mwanadamu.
Because God has so many ways to exalt a human being.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ana njia nyingi za kuinua mwanadamu, si njia moja tu ya kupitia pale na pitia pale na pitia pale.
God has so many ways to exalt a human being. Not only one way. You mean to go through this way, this way, and the other way.
Mungu wetu ana njia nyingi.
Our God has so many ways.
Haleluya.
Hallelujah.
Ana njia nyingi.
He has so many ways.
Wewe unaamini njia moja tu, kwa vile hukufaulu kwa njia hiyo, sasa huoni kufaulu tena.
You believe in one way. Now that you never succeeded in that way, so you don't see success anymore.
Kwa vile hukufaulu kwa njia hiyo, huoni kufaulu tena.
Now that you never succeeded in that way, you don't see any success anymore.
Mungu wa mwanzilishi wa Ibrahima, wa Isaka na Yakobo, yeye ana njia nyingi.
God of the founder of Abraham, Isaac, and Jacob, He has so many ways with him.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwamini yeye, jifurahishe kwake.
Believe in Him. Rejoice in Him.
Haleluya.
Hallelujah.
Usijisumbue kwa maneno mengi, bali katika kila jambo uwe mtu wa kumshukuru.
Don't be troubled in so many things, but in everything, you should be one who is grateful to Him.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema na amani ya Bwana wetu
He says, and the peace of our Lord
itatuhifadhi mioyo yetu.
will accommodate and Manage your hearts.
Amen.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly,
Mungu ana njia nyingi.
God has so many ways.
Lakini ninyi wengi ni watu wa kujisumbua kwa akili.
But many of you, your people are troubled in your understanding.
Mnakosa kushukuru Mungu.
You fail to thank God.
Kila saa Mkristo una majonzi.
Every time a Christian who is sorrowful,
Unashindwa hata ni wengine wako humu duniani.
you are defeated. Some are there on earth.
Ni wanadamu kweli, hata hawamjui Kristo Yesu, lakini wanakumshukuru Mungu.
They are human truly. They don't know Christ Jesus, but they're grateful to God.
Siku moja nikawa niko katikati ya dhiki nyingi,
One day I was in so many problems.
kila mahali nimezongwa na matabu.
Every time I'm burdened,
Nikawa nimepanda kwa gari naenda Mombasa.
I boarded a PS vehicle to Mombasa.
Mombasa huku.
I was going to Mombasa.
Nikaona kule kwa matatu ndani wamebandika vibandiko vingi vingi vya kutia moyo.
I saw inside the vehicle, they've kept some stickers there to comfort people.
Maana ile ni kazi ya kuamka usiku.
Because that is a work you wake up in the midnight.
Unalala usiku saa 6, tena saa 10 umeamka tena.
You sleep late, midnight. Then again at 4 you are awake.
Unapiga debe, haya Mombasa, Mombasa, Kilifi, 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 Kilifi.
You are there hitting, hitting. Okay, Mombasa, Mombasa here. Kilifi.
Lakini wameandika mule kwa matatu mule.
But they've written there, inside the vehicle.
Nikaona stika moja imeandikwa, naweza kuwa maisha yale niliyo nayo saa hii si yale nitakayo.
I saw a sticker written, it may be the life I have now is not the one I want.
Nina njaa ya kuwa ningelala mahali pazuri, ningekuwa nalala vizuri, moyo wangu unatamani.
I'm hungry. I could be sleeping in a good place. I could be eating good. My heart desires.
Lakini hata hivyo pale nilipo leo, jana sikuwa hapo.
But all the same, where I am today, I wasn't there yesterday.
Imeandikwa hiyo matatu, hiyo stika hiyo imeandikwa Kizungu.
It's written there in that sticker. Written in English.
Yaweza kuwa maisha nilionayo saa hii si yale nitakayo, si yale ya kuridhisha, lakini hata hivyo nilivyokuwa jana sivyo nilivyo leo.
It may be the life I have right now. I never desired. They don't satisfy me. But that way, the way it was yesterday is not the same way I am today.
Nikaangalia hata mimi nami kweli nyumba inaanguka, nimefunga makaratasi, lakini hata hiyo ya kufunga makaratasi hiyo jana sikuwa nayo.
I look at that sticker. I too, truly, the house is falling down. I've covered with polythene papers. But all the same, covering with polythene papers. Yesterday, I never had it.
Nilikuwa kwa nyumba ya kupanga.
I was renting.
Mwisho wa mwezi ukifika ni hodi wenyewe huku.
At the end of the month, they are knocking every time.
Haya nagongewa hodi, maana mwenye nyumba amekuja kutaka kodi lake na hizo pesa sina.
Now they are knocking to my place because the landlord wants the rent. Now I don't have the money.
Lakini leo nimefunga karatasi lakini yangu.
But today, I have my own house, though it's covered with polythene papers.
Hata mtoto akapiga makelele, sina jirani anaweza kuniambia wewe nyamazia watoto wako kuna kelele.
Even the children shout, there's no neighbor that can instruct me to silence my children.
Wapige makelele, waombe udongo waangushe wapi, wako kwao.
Whether they scream, whatever they do and games, they're in their place.
Nikapata moyo kwa stika hiyo, nikasema hivi, kumbe tunashindwa na wa dunia.
I was encouraged through that sticker. So we are defeated by the Gentiles.
Kesho kwa kujitia moyo huko utamwona amekuwa dereva na utashangaa na huyu jana alikuwa manamba,
Through that way you're encouraging yourself. This one yesterday he was a tot.
leo yeye ndiye dereva
Today he's driving the vehicle now.
anakupeleka Mombasa karaka.
He's taking us to Mombasa.
Na huyu alikuwa manamba jana, huyu wakugonga ge ge
He was a tot yesterday to hit and hit the vehicle.
ge ge ge, twende mzee, unaenda wapi?
Hitting and hitting, let's go. Are you going, man?
Lakini anashukuru Mungu.
But he's grateful to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema jana si kama leo.
He says, yesterday is not like today.
Kila akiamuka anasema hali ya jana si kama ya leo.
Every time he wakes up, he says, the condition I had yesterday is not the same today.
Jana nilipata 500, leo nimepata 600. Asante Mwenyezi Mungu.
Yesterday he got 500, today he has got 600. He says, thank you, God.
Watu wa kushukuru Mungu, wa kushukuru Mungu, wa kumshukuru Mungu, wa kushukuru Mungu.
People are grateful to God. People are grateful to God. People are grateful to God. People are grateful to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanajifurahisha kwa Bwana Yesu na kumshukuru yeye.
They are rejoicing in the Lord Jesus and thanking him.
Mungu anaonekana maishani mwao.
God manifests himself in their lives.
Si yule wa kuumia moyo saa yote.
Not that one is suffering in heart every time.
Mimi kwangu kuna kazi gani?
Okay, in my place, what work is there?
Tangu nikae wokovuni nimepata nini?
Since I stayed in salvation, what have I got?
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini anashukuru Mungu.
But it's grateful to God.
Hata mimi leo niwe na 100 mfukoni, namtolea Mungu shukurani hii.
I too today to have 100 shillings in my pocket and give thanks to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho utaona pale ulipo pale uko hapo tena.
Tomorrow, you will see where you are, you are no longer there.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utaona tunashinda humu ni vilio tu.
That's why you see, we stay here crying every time.
Mimi sijui nifanyeje.
I don't know what should I do.
Kwetu nyumbani ni tabu, ni tabu.
In our place is trouble.
Ndugu hajapata kazi ya maana, ni kibarua tu.
My husband hasn't got a good job. He's working casual every time.
Hicho kibarua alikuwa nacho jana,
Did he have the same casual job yesterday?
alikuwa hana.
He never had it.
Leo akitoka akija analeta mfuko wa unga.
Today when he comes back in the evening, he comes with a packet of flour.
Mwambie Bwana Yesu asante, Kwa kumpa ndugu kibarua, hata akitoka akirudi ana mfuko, ijapo mboga hakuna.
Tell the Lord Jesus, thank you. For giving my husband the job, when he comes back, he has a packet of flour with him. Though there's no radish.
Naamini ya kwamba wewe ulianza kazi, hata leo akitoka analeta mfuko, hata kule kwingine atapata.
I believe that you has given him the job. Today, bring the packet of flour. Even the rest will get it.
Haleluya!
Hallelujah.
Furaha hiyo na shukurani hiyo na shukurani hiyo itafanya Mungu atafanya mlango.
That is the joy and gratitude and gratitude will make God to create a way.
Nikapata moyo mimi, ikiwa hata hawa manamba wanafurahi hivi, nasema jana si leo, ilivyokuwa jana si kama leo, ilivyokuwa jana ndio unaona anaamka saa 11, hata ni saa 9 yenyewe yuko macho na amelala saa 6.
I encourage myself. If the thoughts are joyful this way, you say, yesterday is not like today. The way it was yesterday is not the way I am today. The way it was yesterday, that's why you see he's waking up at 5 in the morning. In fact, at 3 he's awake and he slept at midnight.
Anatiwa nguvu, maana ni mtu wa kushukuru Mungu.
He's being strengthened because he's one who's grateful to God.
Hata jana nilibaki na 300
Yesterday I had 300 shillings with me,
na juzi sikubaki na kitu.
and I never had anything the other day.
Jana nikabaki na 300 na jana ile nikabaki na 400.
Yesterday I had 300 in my pocket. And today, 400 shillings.
Naamini Mungu yuko.
I believe God is there.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho utamuona apigi tena debe, na yeye amekaa kwa steering anapeleka.
Tomorrow, you'll see him no longer hitting the vehicle. He's there in the steering, driving the vehicle. Here.
Kwa sababu alimshukuru Mungu.
It's because he thanked God.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuifanya hiyo kazi na manunguniko na malaumu, aliifanya kwa moyo huku akimshukuru Mungu.
He never did that work with murmuring and blame. He did heartedly, and God heard him.
Na sisi tuna mazuri mangapi tumeyaona kwa Mungu?
And we've seen so many things truly.
Ni wema mungapi tumeuona kwa Mungu wa missionary?
A lot of things we've seen in God of Missionary.
Mengi mazuri, wokovu mwingi.
So many good things. A lot of salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukirudi nyuma na kutazama maisha ulionayo wewe ni mazuri sana.
When you go back and project, the life you have, they are very nice indeed.
Tena umefichwa katika Bwana Yesu.
And again, you're hidden in the Lord Jesus.
Lakini shukurani iko wapi?
But where is the gratitude?
Furaha iko wapi?
Where is the joy?
Shukurani iko wapi?
Where is the gratitude?
Furaha iko wapi?
Where is the joy?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utafanya Mungu, njia zako zinakuwa ngumu, milango inakuwa migumu.
That's why you'll make God, your ways are becoming more difficult. The doors are becoming more difficult.
Maana Mungu anakushangaa, mimi nimekuokoa na mabaya yale.
Because God is surprised with you. I've saved you from that evil things.
Leo waweza maliza wiki watu wako ni wazima.
Today, the whole week, your people are very all right.
Leo mwezi wawezaisha watu ni wazima.
The whole month, you are all right.
Ilikuwa umalizi wiki mpaka mwingine alale chini.
When one is sick, one is healthy.
Leo wiki yawezaisha, mwezi wawezaisha.
Today, the whole week, the whole month.
Haleluya.
Hallelujah.
Shida ni chakula tu, lakini uzima uko.
The problem is just food, but life is there.
Haleluya.
Hallelujah.
Angao mwambie Bwana asante, mimi nyumbani mwangu humu ilikuwa kila wiki mpaka mmoja amelala chini hawezi.
At least you say, God, thank you. At my home, every week, one had to sleep because he's sick.
Leo naweza maliza mwezi, hata mwezi, hata mwezi.
Today, the whole month, 2 months, or more than 3 months.
Ni nani anafanya kazi hii?
Who is doing this work?
Ni Mungu wa mwanzilishi.
It's God of the founder.
Ni Mungu wa mama mwanzilishi.
God of the founder.
Je, unamshukuru Mungu?
Are you grateful to God?
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wa mission ndiye anafanya kazi hiyo.
God of missionaries is the one doing that work.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini pepo atakupa kuona tu upungufu wa nyumbani na upungufu wa karo unakufanya ukose shukurani na kujifurahisha kwa Mungu.
But the devil will give you to see the deficiency at home and the shortage of money. It's making you to fail to be grateful to God.
Bana, muwe watu wa shukurani.
You should be people who are grateful.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila saa jaliwa kukumbuka ni wokovu gani Mungu amefanya maishani mwako.
Every time being able to remember which salvation has gone down to your life, you tell him, thank you.
Unamwambia Bwana asante kwa wokovu. Utaona pepo hapati nafasi.
You see, the devil doesn't get a chance.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asante, hata mimi leo nilale
Say, thank you, Lord. I today to sleep
mpaka kuche asubuhi, usingizi wa amani.
till it dawns. A very peaceful sleep.
Nilikuwa silali usingizi kama huu, maana Mungu ametuficha katika Bwana Yesu ndani ya mtumishi wake.
I could not sleep soundly because God has hidden us in the Lord Jesus inside his servant.
Mimi tukilala na mpaka kucha asubuhi hujapata simu.
When we sleep till it dawns without a call, hallelujah.
Haleluya. Za shida huku na shida kule.
Problems here and there.
Maana pengine wametafuta mtumishi wa Mungu hawampati, wanapigia sisi wazee.
Because they're looking for the servant of God, they don't get him. Then they reach us.
Ulale mpaka asubuhi husikii simu.
You sleep till morning, you don't hear any call coming.
Huwa anasema asante Mungu wa missionary,
They say, thank you, God of missionary,
maana umewapa watu wako amani kwa maombi ya mtumishi wako.
because you've given your people peace through the prayers of your servant.
Kimya hiki ni kuonyesha kuna amani, wako salama kwa maombi ya mtumishi wako.
That silence means there's peace. They are very safe by the prayers of your servant.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini hatulali sita mzee.
But we don't sleep with my colleague elder here.
Oh, nimepigia mzee, simepigia nini.
Okay, of course, the servant of God have not reached him.
Lakini tukiona kuko kimya, tunasema asante Mungu.
But should we see silence? We say, thank you, God.
Haleluya.
Hallelujah.
Sisi tuko ndani ya Bwana Yesu, lakini wewe huoni.
Two of us here, we are in the Lord Jesus. But you don't see that.
Haleluya.
Hallelujah.
Rudi nyuma, angalia maisha niliyo nayo na hali niliyo nayo.
Come back. Look. Truly the life I have and the state I'm in, the deficiency is there.
Kweli upungufu huko, jua kali liko, lakini amani tulio nayo na uzima tulio nao ni Mungu wa mwanzilishi ametupa kwa maombi ya mtumishi wake.
It's so dry. But the peace we have and the life we have, it's God of the founder has given us.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe watu wa shukurani, somee tena hapa.
We should be people who are grateful. Read for us the same.
Anasema furahini katika Bwana siku zote, mji udumuo unaingiwa na watu wafurahio.
He says, rejoice in the Lord all days. The continual city needs people who are grateful every time.
Maana ukianza kukosa furaha tu utaona unatamka sio na maana kwa midomo yako, lakini mji udumuo unaingiwa na wenye furaha siku zote, wenye kumshukuru siku zote.
Because should you lack joy, you'll see you're speaking very ill through your lips. But a permanent city, those who are rejoicing are the ones who get in. Those who are grateful to God all days.
Kijana unamshukuru Mungu, msichana unamshukuru Mungu.
You're youth, but you're grateful to God. A girl, you're grateful to God.
Mimi nimalize wiki sijatatizika kwenda huko na huko.
The whole week, I've never been complicated and confused to go there.
Nguvu hizo si zako, hizo zimetoka kwa Mungu wa mwanzilishi.
That's not your strength. They've come from God of the founder.
Amekuponya na tamaa za ujanani.
He has healed you from the youthful lust.
Umalize wiki, umalize mwezi,
You stay the whole week. You stay the whole month.
nguvu zile za mabaya zinazoangusha watu,
The evil spirit that make people fall down.
wewe unatiwa nguvu kutembea dunia hii.
You are being strengthened to walk on this earth.
Si nguvu zako, ni nguvu za Bwana.
It's not your ability, it's the power of God.
Unamwambia Bwana asante.
You say, thank you, Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata mimi nimalize mwezi, ni msichana mimi nimalize mwezi, mvulana nimalize mwezi.
I too to stay the whole month. A girl to stay the whole month. A boy to stay the whole month.
Zile nguvu za mabaya zinazoangusha wengi umeniokoa nazo.
The evil spirit will save me from them.
Unamwambia Bwana asante.
You say, thank you, Lord.
Naamini huu ni wokovu wako Baba.
I believe in your salvation, God.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wewe umejaa kuumia, watu wanaolewa, mimi sijui nitakafanya.
But you feel with suffering in your heart. Okay, people are getting married. I don't know what's happening with me. Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakosa shukurani.
You are failing to be grateful.
Wewe mshukuru kwa ulinzi, ukiamini ya kwamba aliyenitia nguvu tena nimemaliza mwezi na mwezi mwingine, hata kuolewa kuko, hata kuoa kuko, maana hilo ni agano la Mungu.
Be thankful for the security, believing that whoever strengthened you truly have stayed the whole month and another month, marriage is there, marrying is there, because that is the covenant of God.
Ndio tukawaambia jana hapa, msitishike.
As I told you yesterday here, don't be scared.
Si sheria kwamba kila aoaye
It's not the law that whoever marries,
mpaka uwe na sherehe kubwa, karibishe waongofu wote.
you should have a very big function with you and welcome all the saved people.
Ni nguvu zako.
It's your capacity.
Haleluya. Wewe tafuta mahari, umechumbia mwana wa mtu,
Hallelujah. Just look for the dowry. You spouse to somebody's girl.
utafute mahari, peleka.
Just look for the dowry. Take the dowry.
Baba msichana ameruhusu.
The father of the girl has allowed.
Haya, tafuta mavazi ya msichana.
You can now look for the gown of the girl.
Msichana naye asiwe na makubwa.
And the girl too should not value so many things.
Ati mimi usiponifanyia kama fulani, mimi siwezi.
But if you don't do and this and this to me, hallelujah.
Haleluya. Haya, na ndugu hana makubwa hayo, uwezo hana.
So the boy doesn't have the capacity to do that.
Mimi tulipokuwa tunaoana,
When you are marrying each other,
yule dada yule alisema hata vazi tutafute,
my wife there said, don't look for the gown.
nimepata tayari.
I've got one.
Umepata vazi tayari?
You've got the gown, yeah.
Wewe nitafutie viatu tu na ile vazi ya kubadilisha ile.
Okay, just look for the shoes.
Oh.
And the other one.
Lakini ile vazi na utaji
But the gown and the crown, I have it with me.
mimi nimepata tayari. Sasa mimi siwezi vaa vazi ambalo limevaliwa na mwingine.
You say, I can't share a gown with somebody.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo nguo unavaa sikuvaliwa na mwingine.
The dress you have right now, haven't you ever shared with somebody else?
Zinauzwa humu na mikokoteni na mnanunua masweta, majaketi.
They are sold outside there in the handcarts.
Ela leo wasema huwezi vaa ya mwingine.
And again today you say you can't share.
Uongo mtu. Haleluya.
Hallelujah.
Mimi akanambia mimi vazi nimepata tayari.
She told me I've got the gown with me now.
Nimepata dada mwenzangu alifunga ndoa na hilo ni mara moja tu, likiisha halina kazi zingine.
Because you normally use the gown only one day.
Maelfu yote na yakiisha ni basi, thamani yake imekwisha.
All the thousand of shillings. When it's done, that is it. The value is no longer there.
Ndio yanafuliwa na dawa zinawekwa kule kukodisha kule.
That's it. It's washed, then they hire outside there.
Wasema mimi nataka langu mpya lenyewe.
You say, I want a brand new one.
Mungu anaona hayo mawazo yako tayari, anakwambia yao, ngoja huyo wa gharama hizo basi.
Okay, God's looking at your thoughts now. Saying now, wait for that one who is so expensive.
Na pengine yule ambaye ni ubavu wako gharama hizo hana,
And maybe the one who is your ribmate has that capacity.
ndio unachelewa, maana wewe ni mtu wa makubwa.
That's your delaying because you're one of big things.
Haya, mungoje mpaka atakapotiwa nguvu.
Now wait for him till he's strengthened.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Umepata mahari, umelipa, unasema mimi wa ndugu sina nguvu mimi.
Now I've got the dowry you've paid. You say, I don't have the capacity with me.
Nifungeni ndoa hapa wazee, mkitoka pale mniimbie kidogo, nikitoka pale nionyesheni rumu ya kuchenji wapi, kugeuza nguo.
Just solemnize me here. When you go outside there, sing for me a little bit. Show me the room to change the clothes.
Haya, nipelekeni stage, niingie matatu niende kwetu.
Now take me to the stage. I board a motor vehicle, then go home.
Kwenu wapi? Lango Baya.
Where do you come from, Langobaya?
Mnaenda huko mnachinja kuku na mama yako na wazee wa nyumbani.
You go there, slaughter the chicken with your father and your mother.
So,
That is it.
haleluya.
Hallelujah.
Una maji ya kunywa useme wa ndugu mnashukuru mmeniimbia soda ndio hiyo kreti moja.
Or maybe you have the water to drink. Tell the brothers, thank you.
Atakayepata shukuru, ambaye atakosa haya Mungu awabariki.
Whoever will get, that is okay. Whoever will not get, that's okay too.
Mimi naenda kwetu.
I'm going to my place.
Haya, mnashikana mikono, mnatoka pale, mnasimamisha bodaboda, mnapeleka stage.
Now, you hold your hands and take a motorbike and go to a place.
Umeshaoa.
You've already married.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndoa imeheshimiwa na watu wote, lakini mashindano, mashindano.
The marriage has been honored by all, but competitions now.
Sisi hatuna sheria hiyo.
We don't have that law with us.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo si sheria ya kanisa.
That's not the law of the church.
Tegemea uwezo wako.
It depends on your ability.
Ni furaha ndiyo kukaribisha wandugu na sherehe kubwa ni furaha, uwezo ukiweko, lakini msi sheria.
It's great joy truly to welcome many. A very big wedding. The capacity if it's there, but it's not the law of the church. The law is a wedding being solemnized here,
Sheria ni ndoa imefungwa, si kutoroshana humu usiku usiku.
not eloping each other in the bush at night.
Umeheshimu baba na mama, umeheshimu wazazi, umeheshimu na kanisa, utaona maisha yako kesho yatakuwa na heri,
You've honored your father and your mother. You've honored the parents. You've honored the church too. You'll see your life being blessed tomorrow.
heri nyingi.
A lot of blessings.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mimi nataka iwe kama ya fulani na yangu iwe kama ya fulani, tena izidi ya fulani.
But I want mine to be like that one, and mine to be like that of them, and again to be more than that.
Haya, pengine huyo ubavu wako uwezo huo hana, ndio utaona unachelewa, miaka inaenda, miaka inaenda.
Or maybe your ribmate, he doesn't have that capacity or ability. That's why you see yourself delaying many years.
Maana Mungu anaona hapa moyoni mwako hapa kuna makubwa, anakungoja mpaka utakaporudi chini.
Because God is looking at your heart. There are so many big things. He's waiting for you until you come down.
Ndio utaona wengine wanapata majaribu, huyo
That's why you see when one is tempted, he goes away.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ulijitakia makubwa.
Because you wished yourself so big things.
Tukafunga ndoa yetu.
So we solemnized here.
Haya, leo tuko tunaishi.
Today we are there living.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukavaa vazi, nikanunua viatu na vazi la kubadilisha.
We took a gown. I bought the shoes and the dress to change.
Haya, tukasindikizwa tukaenda.
We escorted to our place.
Michele yetu ilipikwa na vile viungo vya nyumba kwetu.
The rice was cooked in the pot.
Hata masufuria ilikuwa hakuna huko kwetu.
The pans were no longer there at that time.
Nikawaambia pikeni.
I told them that prepare the rice. Okay. In
Kwanza ile nyungu ile ya kuungwa na udongo basi inaivisha mchele mzuri sana.
fact, that muddy pot is preparing rice very well.
Basi wamama wakasema waongofu watakula hii michele yetu tunaipika kwa viungu hii.
The mother said, will the served eat our rice here?
Wasema watakula.
They'll eat.
Wakasonga mchele wakaifunika.
So they prepared the rice and covered.
Tulipoenda huko wakasema ya hatutapakua wenyewe, pakueni wenyewe vile mnavyotaka.
When we went there, and they say, we won't serve ourselves. You serve as you wish.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaenda mwenda zake mwenyevu akawa wasimamizi wakapakua.
The late Nyevu served.
Haya, watu wakala.
People ate.
Kutoka siku hiyo mpaka leo wanasifu, wanasema tujaona harusi kama hiyo kwa mji huu.
From that day today, they are praising. They are saying, we've never seen such a type of a wedding.
Amen.
Amen.
Hatukutaka makubwa,
We never wished ourselves big things.
yeye naye hakutaka makubwa.
She never wanted big things too.
Haya, leo si tunaishi
So today we are living.
na missionary ndiye alifunga ndoa hiyo hapa.
And it's missionary who joined and united us in marriage.
Missionary ndiye alifunga ndoa hiyo hapa hapa.
It's missionary who united the marriage during the very first church.
Kanisa lile la kwanza lile. Kamwambia mimi sina magari, nataka harusi iwe hapa hapa.
I told you I don't have the vehicles with me, but the wedding will be here.
Akaniambia tutakupeleka na mkokoteni.
He said, I'll take you the handicart.
Unasema harusi siende kwenu.
You want us not to go to your place?
Unasema harusi siende kwenu huko Pingilikani.
You say, we should not go to Pingilikani.
Itaenda, na kama huna gari la kukupeleka, tutakupeleka na mkokoteni huko hapa.
It will go there, and if you don't have the vehicle to take you there, we'll carry you with the handicart.
Maana wakati huo Miracle haina gari.
Because we never had a vehicle in church here at that time.
Gari ni ile mkokoteni ile.
We only had the handicart.
Akaniambia na dereva yuko hapa shabiki.
He said, the driver is here, a very special one.
Ulikuwa na shabiki dereva.
We had a very one great driver.
Akinishika hivi brake ya matairi imegongwa huko.
When he takes it, the brakes are there.
Ni mzee wetu yuko hapa.
Our elder here.
Leo amekuwa baba ana wajukuu wengi.
Today is a father with so many grandchildren.
Lakini siku hizo ulikuwa hukumdhanii hivyo.
Those days you could not think of that.
Amen.
Amen.
Na nasema hivyo sitaki kwetu.
I'm saying that I don't want in a place.
Ilikuwa ni kiburi.
It was pride.
Naona kwetu kuna manyonge.
I think there are so many weak things in our place.
Na watu hao wangwana waende waone kwetu.
And these gentle people to go and see our home.
Kiburi hicho, haleluya,
That pride, hallelujah,
ilinifanya nipitie hali ngumu sana.
made me to go so many difficult situations.
Kwa hivyo tusomee alafu tumalize na Mwanzo 8:20.
So, read for us. Then we go to Genesis.
Anasema furahini katika Bwana.
He says, rejoice in the Lord.
Mji udumuo unaingia watu wenye furaha saa yote, wenye kumshukuru Mungu saa yote, si watu wenye majonzi na kulalama moyoni na huzuni moyoni, wamzuia Mungu kufanya kazi.
The continual city, people are joyful are the ones who get everything. Those who are grateful to God every time. No people are sorrowful and complaining in their hearts and sorrows in their hearts. You are stopping God to work.
Anasema furahi, haja zako ajue Mungu, uwe mtu wa kumshukuru yeye.
He says, rejoice. Your need to be casted to God. You should be one who thank God.
Mungu ni wa ajabu, wewe ni wa mema.
God is wonderful. You are of good things.
Hata mimi nilale hapa, hata mimi nile hivi, hata mimi nivae hivi.
I to sleep here. I to eat this way. I to dress this way.
Asante Mungu wa Ibrahim, Isaka na Jacob.
Thank you, God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Hallelujah.
Hallelujah.
Somee.
Read for us.
Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Rejoice in the Lord always. And again I say rejoice. Let your moderation be known unto all men. The Lord is at hand. Be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication, with thanksgiving, let your request be made known unto God.
Amen.
Amen.
Furahini siku zote, mwe watu wa kushukuru, kuomba na kushukuru Mungu.
Rejoice always. You should be people who are thankful, praying and supplicating to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukiiga baba yetu
When we copy our father,
Nuhu alipookolewa na gharika,
Noah, when he was saved from the floods,
akamjengea Mungu madhabahu, akamshukuru Mungu.
then he constructed an altar for God. He thanked God.
Gharika imesomba watu wote duniani, lakini yeye na wakazawa nawe na watoto wake, kwa kutii Mungu akawa salama.
The flood had carried all people on earth, but him together with his kindred, for obeying God, he was very safe.
Gharika imeisha, safina imetua chini ya ardhi.
The flood was ended. The ark was there, stuck in the ground.
Haleluya!
Hallelujah.
Akatuma ndege atoke kwanza.
He said the bird to go first.
Ndege aliporudi, njiwa huyo ana jani la mzeituni, kuonyesha nchi kavu iko, hata mimea iko.
Well, the dove came back. He had a very good leaf to show that the dry land is there even today.
Akawaambia tutoke, tutoke, kumekuwa tuko salama sasa.
So let's go out. Let's go out. It's now. We are very safe now.
Nchi ikaanza kujaa watu, maana watoto wake wakaanza kuzaa.
The land started being filled with people because the children started giving birth.
Naye alipoona ameokolewa na gharika hiyo, akamtolea Mungu dhabihu nyingi sana.
And he saw himself being saved from the flood. He gave to God the burnt offerings.
Maana yake alimshukuru Mungu.
The meaning is he was thankful to God.
Mimi leo hata nipone maji yaliyojaa dunia nzima, ila mimi na nyumba yangu leo tuwe salama.
I today, to be healed, all the floods on earth, but I together in my house, today we are safe.
Akamtolea Mungu dhabihu za kushukuru.
He gave to God the offerings.
Mungu naye alipoona hivyo akasema, kwa sababu ya shukrani nyingi ulizonazo wa kiutu, mimi dunia hii sitaipiga tena, niipige na mabaya na gharika tena, sitafanya hivyo tena.
When God saw that, he said, because you are so grateful in your heart, I'll never smite the world anymore. For I to hit with the floods and evil things tomorrow. I'll never do that again.
Maana yake mtu wa shukurani saa yote, Mungu atakukinga na mengi.
The meaning is, one is grateful every time. God will stop you from all evil.
Lakini mtu wa kunung'unika, wa kufadhaika, asiye na shukurani, utaona ndio anaona mabaya saa yote, mabaya.
But one is murmuring and dismayed, who is not grateful, will see that's when you are followed by evil things.
Lakini mtu wa kushukuru Mungu saa yote, haleluya, wa kushukuru Mungu saa yote, Mungu atasimama mbele yako saa yote kukukinga na mabaya na
But one is grateful to God every time. Hallelujah. You are grateful to God every time. God will bear next to you every time to stop and block you from all evil things.
haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Mwanzo 8:20 mpaka 21.
Read for us Genesis 8:20-21.
Mtu wa shukurani saa yote, kushukuru Mungu.
One is grateful every time. Be grateful to God.
Watu wenye kumshukuru Mungu saa zote, hao ndio wanahesabiwa haki ya kuingia mji ule, mji ule udumuo ule.
People are grateful to God every time. Those are the ones who are considered righteous to get to heaven, the continual city.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mtu wa kufadhaika saa yote, mimi sijui na laana gani, sijui mimi nililogwa na nani, watu wanashuhudia maendeleo, mimi kila saa ni mabaya tu.
But one is dismayed every time. I don't know which curse do I have. I don't know who bewitched me. People are testifying about progress. Every time I'm full of evil.
Likitoka hili la jahili,
Okay, when this one goes, this one comes.
maana hata ukiokolewa na hili bado Mungu anakuona huna shukurani.
Because even if you are saved from this, God is seeing you not grateful.
Wasema jamani, basi angaa viendelee vile navyosikia vile, vikaendelea hivyo, nitasema asante.
You say, dearly, at least the state I'm seeing right now, should they continue that way?
Oh.
I'll say thank you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anakuangalia, umeona mema, umeona mwilini mwako kumenyamaza kitu mahali, anataka umshukuru.
God is looking at you. You've seen good things. You've seen there's peace in your body. He's giving you a chance to be grateful to him.
Wewe unasema basi ile hali nayoisikia ile ikaendelea hiyo, nitamshukuru Mungu.
You say, when you hear that, should it continue? I'll be grateful to God.
Mpaka iendelee kwanza ndio umshukuru.
It's until it continues first. That's when you thank him.
Shukuruni Bwana kwa kila jambo.
Be grateful to God in everything.
Lutu akamshukuru Mungu, Nuhu akamshukuru Mungu.
Lot thanked God. Noah thanked God.
Alipoona gharika imemponya, ameponywa na gharika, akamtolea Mungu dhabihu za.
When he saw the floods being ended, he was healed from the floods. He gave to God the sacrifices of offerings.
Mungu naye akasema, kwa shukurani hizi sitaipiga nchi tena, na gharika hapana, sitapiga tena.
God also said, for those gratitudes, I'll never smite the world anymore. And the floods, no.
Kwa sababu gani?
Why?
Maana ameona shukurani Nuhu
He has seen the gratitudes from Noah.
ni mtu wa kushukuru Mungu.
One who is grateful to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwingine hata umeona kuokolewa na jambo,
One has seen being saved from something.
lakini wasema
But you say what?
hata gari nikose hivi mimi na nini mimi.
In fact, all this to come upon me, why?
Niliona ndugu yangu mmoja, tumekuwa kule safarini siku moja, tumeshuka kwa stage, alafu vile tunavuka hivi gari kapita huko,
I saw on my brother, one of my brothers one time. You are there in the stage. That time the vehicle passed by very fast.
nikaona amejaa wasiwasi, sema gari hata naenda kando inanifuata huko ni nini?
I saw him very much worried. So the vehicle is coming next to me very far.
Akasema tushukuru Mungu amekuokoa.
I told him, be grateful to God because he has saved you.
Sema bana, kuna jambo yaonekana kuna watu wananiwinda mimi.
It will be sound that people are hunting for me.
Haleluya.
Hallelujah.
Umeokolewa, badala ya kusema asante Mungu kwa kuniokoa na ajali hii, anasema hapana, si bure, si bure, si bure kabisa.
You've been saved. Instead of saying thank you, God, for saving me from this accident, he says, no, it's not in vain. It's not in vain. It's not in vain totally.
Sasa amejaa wasiwasi. Sasa badala ya kumshukuru Mungu amejaa wasiwasi, bado aende mburugani.
Now he's filled with worries now. Instead of thanking God, he's filled with worries.
Sasa hata nikosa na gari vile ni nini?
Now he's almost going to the shrines. For the vehicle almost to hit me. Why?
Yaonekana kuna mtu anataka anile, maana kuna watu wanakula watu.
It sounds like there's someone wants to eat me. Because there are people who eat others.
Mambo mengi yako kule mjini.
So many things.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaonekana mtu yuko anataka anitoe kwa mashetani.
It sounds like there's someone wants to give me a sacrifice to the devils. Okay.
Kamwangalia nikajua huyu naye huyu atakuwa mbali na mema huyu.
I looked at him. I know this one here. He'll be very far from good things.
Badala ya kumwambia Mungu asante, umeniokoa Baba, asante, tusomee hapo.
Instead of saying, God, thank you. You saved me, Father, thank you. Pray for us.
Na wako waongofu wako namna hiyo, tusomee.
And there are Christians who are the same way.
Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya.
And Noah built an altar unto the Lord, and took of every clean beast and of every clean fowl, and offered burnt offerings on the altar. And the Lord smelled a sweet savor. And the Lord said in his heart, I will not again curse the ground anymore for man's sake, for the imagination of man's heart is evil from his youth. Neither will I again smite anymore everything living as I have done.
Haleluya.
Hallelujah.
Nuhu huyu anamshukuru Mungu, ameokolewa na gharika, akaweka madhabahu, akatafuta kila kinono, kila kilicho kinono, akamtolea Mungu dhabihu za kumshukuru kwa kuokolewa na gharika.
This Noah is grateful to God. He's being saved from the floods. Then he put an altar and sought for every fat animal. Everything that's not is fat. Then he gave to God the sacrifices to thank him for being saved from the floods.
Ni mangapi Mungu wetu ametufanyia huyu Mungu?
How many things has our God done to us?
Mungu wa mwanzilishi huyu, mangapi ametufanyia?
God of the founder here. How many things has he done to us?
Kwa kukosa shukurani ndio utaona kumeinuka mtu huku
For not being grateful, you see one coming from very far.
Miezi ile iliyopita tulipigiwa simu na mhubiri wa Witu, anasema kanisa huku watu wengi, kumeinuka mtu huku
The other month, a preacher from Witu called us. He said, there are so many people here. One has come up here.
anasema anatoa uchawi kwa watu,
He says he's sharing witchcraft to people.
anawamwagia haja ndogo, na washirika wengi wameenda huko.
He's very urinating on them. There are so many followers who have gone there.
Na kamwambia waache waende, ni watu wao wamekosa shukurani wao.
I told them, leave them to go. They are not grateful to God.
Kila saa wanaangalia yale ambayo hawajaokolewa nayo.
Every time they are looking at those they are not saved in.
Anasema wameenda wengi wanafuata huyo mtu, nawaambia waache waende hao, kwani hawajaona Mungu amwanzilishi.
He says, they have gone, so many of them. They are following that man. I told him, let them go. Haven't they seen God of the founder?
Watarudi kesho, watarudi kesho.
They'll come back tomorrow.
Maana hawapewi kuona, wamenyang'anywa shukurani kuona Mungu aliyenifanyia lile.
Because they are not given to see. They've been denied to be grateful. To see God who did that to them.
Kila saa wanaangalia yale bado.
Every time they are looking at those that have not happened.
Utaenda hata mburugani, utaenda.
You'll go even to the shrines.
Hata wengine wako humu wanaenda mburugani,
Some are here going to the shrines.
wanajua kuna uchawi wako humu, hata wanalima.
They know there's witchcraft. They are just here.
Siwaone hivi na makoti yao hao.
Don't see them with coats here.
Hata wengine wana maherizi wanayalalia usiku,
Some have charms with them right now.
na wana mengi walifanyiwa na Mungu wa mwanzo.
And there are so many things that God did to them.
Amen.
Amen.
Wamerudi watu wa kuwili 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 kuwili.
They've gone to be lewd people.
Haleluya.
Hallelujah.
Juzi akapiga simu akasema, wamerudi wote wanatubu sasa.
The other time he called and said, they've come back now, they are repenting.
Nikamwambia nilikwambia watarudi.
I told you they'll come back.
Wamenyang'anywa shukrani. Akapiga simu juzi ile akasema, basi ulisema kweli wewe.
He called me the other day and said, you said the truth, Pastor.
Ulisema ni waache watarudi.
You said, let me give them a chance to go.
Hivi wamerudi wote wanasema tusamehe pastor, tulidanganywa na shetani, lakini Mungu wa mwanzilishi ndiye Mungu wa kuokoa.
They've come back now, they're apologizing to me. You are lied by the devil. But God of the founder is truly a saving God, because whatever was done to us, there's nothing that has come to pass.
Maana yale yote tulifanyiwa huko hakuna hata moja limetimia. Haleluya.
Hallelujah.
Kitu walikosa ni moyo wa kumshukuru Mungu.
What they lacked is a heart to be grateful to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama uliokuwa ndani ya Nuhu.
As it was in Noah.
Kwa hivyo mtu ukijaliwa utu wa kumshukuru Mungu,
So when you're able to be a grateful person, till you've made to wake up, you say, thank you, God.
hata umeamshwa unamwambia Bwana asante kuniamsha. Haleluya.
Hallelujah.
Umepata riziki unamwambia Bwana Yesu asante kwa riziki ya leo.
You've got the subsistence, you say, thank you, Jesus.
Asante kwa kunipa wiki nzima ni mzima na nyumba yangu.
Thank you for securing me with my house the whole week.
Haleluya. Hata mimi leo niko mezani nala na sukuma hii, asante.
Hallelujah. Even today, I'm in the table eating now. With this scale, thank you.
Yuko mmoja anatamani hata jani la sukuma uwezo hana.
There's one who desires even a leaf of kale. He doesn't have the capacity.
Mtu wa kumshukuru Mungu.
One who is grateful to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona unaokolewa na mapigo mengi.
You'll see you are being saved from so many calamities.
Maana Mungu alipoona shukurani alizokuwa nazo Nuhu na dhabihu alizotoa za kumshukuru Mungu, alisema hii mimi dunia hii niipige tena, sitafanya hivyo.
Because when God saw the gratitudes and all the offerings he gave to thank God, he said, this earth, I'll never smite it. I'll never do that again.
Kwa nini Mungu anaapa sitapiga tena dunia?
Why is God swearing that way?
Dunia ni wewe na mimi.
The world is you and I.
Unapokuwa mtu wa kushukuru na kumtolea Mungu dhabihu za kushukuru na kushukuru na kujifurahisha kwake, kumkabidhi yeye fadhiha zako, namwambia Bwana asante, hata kama sijapata hili, lakini uliyefanya lile na wokovu ule, hata leo mimi siitishi kodi tena la nyumba, nalala mahali kwangu, hata kama pakoje, naamini ile ya kudumu Bwana utanipa.
When you are one who is grateful and giving to God offerings and being grateful and delighting yourself to Him and dedicate all your needs to Him, you say, thank you, Lord. Even if you have not received this, but you who did that and that salvation there, even today, I don't rent the house anymore. I'm sleeping in my own place. Even if it's in a poor place, I believe you'll give me the permanent house.
Uliyelitoa kwa kupanga, japokuwa imeinama, lakini ni kwangu.
You who took me out of the rentals, though it was falling, but it's my place.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ataonekana penye shukurani hapa, hapa penye shukurani hapa, hapa kwenye shukurani hapa, Mungu atafanya kazi.
God will be seen here. One is grateful here. Where there's gratitude, where there's gratitude, God will work.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mtu wa kuumia moyo saa yote, Mungu anashangaa, mimi mema yote niliyoyafanya haya, lakini mtu huyo hanishukuru.
But one is suffering in the heart every time. God is surprised, what is it? All good things I did to you, but this one to thank me.
Nchi hii itaendelea kuwa na mapigo.
This land will continue to have the calamities and the plagues with it.
Haleluya. Je, wewe ni mtu wa kumshukuru Mungu?
Hallelujah. Are you one who is grateful to God?
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi natafuta kwa bidii kuwa na shukurani saa yote, hata kujelipi gumu.
I'm seeking diligently to have gratitude every time. Whatever comes upon me,
Nasema Mungu alinitoa kule mbali, nilikuwa simalizi wiki mpaka nilale chini kifua kwa.
I say, God who took me from very far, I could not stay the whole week without falling down sick.
Leo mimi nalala usingizi wa amani.
Today I sleep soundly.
Hata kama shida iko kwa mwana huyu, hiyo si kitu, Mungu ataokoa.
Even if the problem is to this child, I know God will save me.
Hata kama na upungufu ule, Bwana aliyeniokoa hata Leo nalala usingizi wa amani.
Even if he has that shortage, the Lord will save me. Even today I'm sleeping soundly.
Hivyo niko safarini, mema yako mbele atanipa.
That way I'm traveling. And again he'll give me his mercy ahead there.
Haleluya!
Hallelujah.
Akumshukuru Mungu.
Thanking God.
Huu ndio moyo wa shukurani.
You should be having this heart of gratitude.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio Mungu atafanya makubwa katikati yetu.
That's when God will do so mighty things in our midst.
Mungu hapendezwi na watu wenye kuhuzunika saa yote.
God is not pleased with those who mourn every time.
Anasema furahini katika Bwana siku zote.
He says, rejoice in the Lord always.
Tena anasema furahini, haja zenu ajue Mungu amani.
And again, rejoice. Your needs, request to be known to the Lord.
Mungu wa amani atawahifadhi, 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 atawahifadhi.
God of peace will accommodate you. He will accommodate you. He will accommodate you. He will truly accommodate you.
Mungu akasema sitaipiga tena dunia kwa mabaya, kwa gharika, kwa sababu ya Nuhu kumshukuru Mungu.
God said, I'll never smite the world anymore with the evil things and floods because of one Noah thanking God.
Haleluya, amen kabisa.
Hallelujah. Amen. Truly,
Hata mimi nasikia furaha kubwa sana.
I'm also very happy.
Nilikuwa na kesi kubwa kwa serikali,
Got a very big case in the government.
niliandikishwa kwamba nafanya biashara na mimi sifanyi biashara.
I was filed there as a business person, but I don't do business.
Nimehangaika siku nyingi, lakini juzi kukaja habari kwamba nimesamehewa.
I've been suffering for so many days. But the other day I was forgiven.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Mara tunashikana na Elisha nipeleke bwana kule, wewe unajua maofisi mengi, tunaenda huko, naambiwa hii imekataliwa.
Times I go, the Pastor Elisha here, take me there. I'm told this one has been rejected.
Mara narudi tena naambiwa nimekataliwa.
When I go there, it's been cancelled again.
Nimekataliwa.
It has been cancelled again.
Mimi sifanyi biashara jamani, tangu kuzaliwa.
I'm not a business person.
Nilienda kwa watu wa cyber kule, wakasema, wakafanya plus plus zao, nikaingiza mimi nafanya biashara.
I went to the cyber ministry. Did the accounts, and then they linked me to the business.
Wa! Amen.
Amen.
Lakini nashukuru Mungu wa mwanzilishi kwa maombi ya mtumishi wake.
But I'm grateful to God because of the servant's prayer.
Juzi nikaletewa message, umesamehewa, hiyo kitu imefutwa, sasa uko huru.
The other day I got a message that be forgiven. Now the case has been cancelled.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ukikosa kujieleza mwezi mmoja ni 20,000, 10,000.
Because if you fail to report a month,
Ukikosa kujieleza ipite tarehe 20, faini 10,000.
if you fail to report past 20th, the fine is there, 10,000.
10,000 kila mwezi nitatoa wapi mimi?
Where will I get the money from?
Haleluya.
Hallelujah.
Nashukuru Mungu wa missionary kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
But I'm grateful to God of missionary. By the prayers of his servant Emmanuel Kea Mzungu.
Juzi kaambiwa tumechunguza tukahakikisha wewe kweli hufanyi biashara.
The other day I was told, we've gone around and confirmed you're not a business person.
Nilikuwa karibu niwaambie njoni hata kwangu mnitembelee, muangalie kama kweli mtaona na biashara, kama nina duka mimi au hardware, natamani niwe nalo, lakini nguvu ziko wapi?
I almost told them to come to my place and visit me and see if truly you'll see a shop with me or hardware. I wish to have it, but where's the power?
Haleluya!
Hallelujah.
Wengine huko mbele nitakujafanya,
Maybe in future I'll do the business because it's God who knows the future.
maana Mungu ndiye ajuaye mbele ya mtu, lakini saa hii sina.
But right now I don't have the business with me.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Je, wewe ni mtu wa shukurani?
Are you one who is grateful?
Na waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Mnazuia Mungu kufanya kazi
You are stopping God to work.
kwa watu wa kuhuzunika saa yote,
People are mourning every time.
wasio na furaha kwa Mungu aliyetukomboa huyu wa missionary.
People are not joyful to God who redeemed us, God of missionary.
Ndio utaona unaingia kwa manunguniko na kulaumu, dhambi nyingi.
That's why every time you get to murmuring and blaming, so many sins.
Kwa mtu asiye na shukurani anaingia dhambi nyingi, manunguniko, malaumu, kunena hata yasiyo, maana umekosa shukurani.
To one who is not grateful is in sin. Murmuring, blaming, speaking very worthless words because you fail to be grateful.
Umwambie Bwana mchana wa leo, nijalie moyo wa kushukuru wewe kila saa, moyo wa kushukuru wewe kila saa, kama Nuhu alivyokushukuru wewe na ukaapa hutaipiga dunia.
You tell the Lord this afternoon, enable me a heart that's grateful to you every time. A heart that's grateful to you every time. As Noah thanked you and you swear not to smite the world.
Maishani mwangu mna dhiki, likitoka hili ni hili, maana nimenyang'anywa shukurani.
In my life, I have problems with me. When this one goes, this one comes. Because I'm not grateful.
Uniumbie kuwa moyo wa shukurani saa yote, nione makuu ulionifanyia, na moyo huo atuumbiaye ni Mungu.
Grant me a heart of gratitude. All days I see the mighty things you did to me. And the one who created that to us is God.
Haleluya!
Hallelujah.
Je, wanakwaya mna wimbo? Furahi tena tumsifu
Tumsifu, tuamini
kwake,
tufurahi tena
tumsifu Mungu wetu.
wetu wa zamani. Kanisa tufurahi tena tumsifu, Tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu
Furahi tena tumsifu, furahi tena Mungu wetu,
wetu wa zamani. Wapendwa, tufurahi tena tumsifu,
tuamini
Kwake. Tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa
Furahi Mungu
Yeye ni Mungu wa zamani,
wetu wa zamani,
Mungu wa zamani,
wetu wa zamani,
Mungu asiyeshindwa,
wetu wa zamani,
ni yeye yule
wetu wa zamani,
Mungu wa mwanzilishi
wetu wa zamani,
ndani ya mtumishi,
wetu wa zamani,
ni Mungu wa zamani,
wetu
ni Mungu wa zamani,
wetu wa zamani,
ni Mungu wa zamani,
wetu
Mungu asiyeshindwa,
wetu wa zamani,
Mungu asiyeshindwa.
wetu wa zamani.
Kanisa tufurahi tena tumsifu,
Tumsifu tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
tuamini kwake, Kanisa tufurahi tena tumsifu,
Tumsifu tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
tuamini kwake, Kanisa tufurahi tena tumsifu,
Tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Funge macho.
Let's close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Baba, ni mbali umetutoa Mungu wa missionary, ni makuu umefanya katikati yetu tangu tukukiri wewe Bwana Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Lakini angalia, shetani amenyemelea watu wako Baba, amewaondolea roho ya kukushukuru wewe. Ndio maana shetani amepata nafasi mioyoni mwao kuwatia kwa manunguniko na malaumu, na dhiki nyingi zinaandamana na wao, maana hawauoni wokovu wako, wamenyang'anywa shukurani. Lakini wewe uliapa hutaipiga tena dunia kwa Nuhu kukushukuru wewe, baada ya kuokolewa na gharika. Na ni gharika nyingi umetuokoa nazo, dhiki nyingi umetuponya nazo, misiba mingi ya magonjwa umetuokoa nayo, umetuponya na umasikini mwingi wa hali nyingi nyingi. Lakini angalia, shetani amewasahaulisha watu wako, ndio maana wanakutenda dhambi moyoni mwao, kuugua rohoni mwao, kulia mioyoni mwao, kutoka machozi mioyoni mwao, maana wamesahaulishwa walikotoka. Samehe Baba watu wako, ukamjalie kila mkubwa kwa mdogo kuwa mwenye moyo unaokutukuza wewe, kukushukuru wewe na kukutolea wewe dhabihu za kushukuru Bwana, kama Nuhu alivyokushukuru wewe na ukasema sitaipiga tena dunia. Dada yule anaona mapigo mengi likitoka hili ni lile, maana saa yote ni mtu wa kulaumu, hana shukurani. Umba ndani ya kila mmoja moyo wenye kushukuru wewe kila saa, we mtu mwenye shukurani. Ulisema furahini katika Bwana siku zote, tena sema furahini, haja zenu Mungu ajue. Asante Baba kuumba moyo wa shukurani ndani ya kila mmoja, moyo wa shukurani ndani ya moyo wa kila mmoja, maana kushukuru wewe kila saa, shetani hapati nafasi, maana anauona ukuu wako kila saa, anauona wokovu wako kila saa. Asante kuumba hilo. Hebu ndugu mpendwa, angalia tangu uokolewe
Beloved brethren, look now, from the time you are saved,
ni ishara gani Mungu amefanya?
which sign has God performed?
Hujauona ukuu wa Mungu maishani mwako?
Haven't you seen the mightiness of God in your life?
Hata kama leo kuna dhiki imekuja,
Even if there's a problem today, go back and be grateful to God for whatever He did.
rudi nyuma ushukuru Mungu kwa yale mema alifanya. Rudi nyuma utukuze Mungu kwa wema alifanya.
Go back and glorify God for His mightiness.
Moyo wa shukurani huo utafanya Mungu akuokoe na mapigo mengi na kumtolea Mungu dhabihu za kumshukuru kwa uchache wako, kwa midomo yako mkiri yeye, umshukuru yeye kila saa.
A heart of gratitude will make God to save you from all calamities and giving God thanksgiving offerings with the little you have. Through your lips you confess Him and thank Him every time.
Umelala umeamka, unamwambia Bwana asante kwa kuniamsha.
You slept and woken up, say thank you, God.
Hata umekaa, Mungu ametia nguvu.
God to strengthen you.
Unamwambia Bwana Yesu asante kwa kuniwezesha kuketi, maana umefanya mgongo umeruhusu nikae, umefanya mgongo uniruhusu nimesimama.
You say, thank you, Jesus, for enabling me to sit down, because you've allowed my backbone. You've supported my backbone to make me stand.
Kila tendo unalolitenda, hata kuinua mguu wako na kutembea, ni nguvu za Mungu hizo.
Everything you do, God, even lifting your leg and moving, those are the powers of God.
Unapojaliwa kila saa kuwa mtu wa kumshukuru Mungu, hata wala chakula Mungu amekuwezesha kupanua kinywa, kutia donge mdomoni.
When enabled every time to be one who is grateful to God. In fact, you are eating. God has enabled to open the mouth and take the meal.
Hizo ni nguvu za Mungu.
Those are the powers of God.
Yuko mwingine ametamani apanue mdomo atie donge, limeshindwa, mdomo umekataa.
One has desired, but it's not able. The mouth is not able to open out.
Mambo hayo madogo madogo hayo, unapokuwa mtu wa shukurani, uvivio na uwezo wa Mungu utakufunika saa yote.
All these minor things. When you are grateful to God, the revival and the power of God will cover you every time.
Na Mungu anasema kwa mwenye shukurani, sitaipiga dunia hiyo tena.
And God says, one is grateful and never smite that world anymore.
Kwa gharika ananishukuru.
Through floods, he's thanking me.
Mwambie Bwana Yesu, niumbie moyo wa kushukuru wewe kila saa.
Tell the Lord Jesus, create in me a heart that thanks you.
Nimekutenda dhambi kila wakati kwa kuishi mtu wa kuhuzunika
I've committed sin to you every time because I'm sorrowful
na kufadhaika na kulia machozi, lakini kutoka leo na kuendelea, uniumbie kila saa
and dismayed and weeping. But from today onwards, create in me every time
moyo wa kukushukuru wewe.
a grateful heart to you.
Manao wanaokushukuru wewe, hao ndio unapendezwa nao na hao ndio unawaokoa na gharika.
Those who thank you, those are the ones you are pleased with. And those are the ones you save from the floods.
Hebu tumshukuruni Mungu na tumuombeni Baba.
Let's thank God and pray to Him.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wako. Ni mbali umetutoa Baba, ni dhiki nyingi umetuponya nayo Baba, lakini angalia ndugu hawa Baba, wamenyang'anywa shukurani, wamenyang'anywa moyo wa shukurani. Kila saa ni watu wa kuhuzunika, kila saa ni watu wa kulia machozi, wanakutenda dhambi kwa kukosa shukurani, hawana furaha kwa kukosa shukurani. Nao walisema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahi, haja zenu wajue Mungu. Umetulinda Baba, tunakushukuru. Ee Mungu wa mwanzilishi, asante kutuokoa. Umba ndani ya ndugu hawa moyo wa kushukuru wewe, shukuru wewe kila saa, na wewe unayetutia nguvu, wewe unayetutia nguvu Baba, jalia wakubwa kwa wadogo moyo wa kushukuru wewe, maana wewe ni Bwana Mungu wa wote walio. Asante, wamekutenda dhambi siku nyingi kwa kukosa shukrani. Semee Baba, utuumbie kwa watu wa kushukuru, maana Bwana ulisema kushukuru wewe kwa kila jambo, maana yote ni mapenzi yako. Asante Mungu wa asante Baba, Mungu Baba, kwa kumuumbia kila mmoja moyo wa kushukuru. Asante kutenda kutimiza. Asante Baba kutenda kutimiza. Amen. Haleluya. Moyo wa shukurani kila siku.
A grateful heart.
Shukuruni Bwana kwa kila jambo.
Be thankful to God for everything.
Nuhu akamshukuru Mungu.
Noah thanked God.
Mungu akasema sitaipiga tena dunia.
And God said, I'll never smite the world anymore.
Dunia ni wewe na mimi.
The world is you and I today.
Kwa kila jambo mwambie Bwana asante.
In every matter, be thankful to God.
Mimi leo nipate riziki ya watoto, asante Bwana Yesu.
I today to get something for my children.
Wako watu wana njaa huko na huko na huko.
There are people who are hungry outside there.
Lakini mwingine hata anavyo, lakini anaona tabu.
But one has everything, but again he sees problems.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona Mungu anakaa mbali.
You'll You'll see God dwelling in that area.
Mimi mara nyingine hukumbuka tangu ujana mpaka leo, mwaka wa 76 mpaka leo, bado nalikiri Yesu ni Bwana, bado namkiri Yesu ni Bwana.
I normally remember from my youthful time, from 1976 to date, I still confess Jesus to be the Lord. I still confess him as the Lord.
Tangu mwaka wa 76 mpaka leo nimepita kwa mawimbi mengi ya ujanani, katika kuoa nimepita kwa mawimbi mengi, kama ni misiba nimeiona, lakini Mungu amenitia nguvu.
From 1976 to date, I've gone through so many youthful things. In marriage, I've gone through a lot. I've seen so many miseries. But God has strengthened me.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah.
Ni nguvu za nani hizo?
Hallelujah.
Ni Mungu wa mama mwanzilishi.
Whose power are those? But God of the founder.
Huwa anasema asante Mungu, tangu ujana mpaka leo.
I normally say, thank you, God. From my youth to date.
Haleluya, unanilinda ukinipa kukiri wewe ni Bwana wa maisha.
Hallelujah. You are securing me and giving me the ability to confess you.
Namwambia Bwana asante.
I say, thank you, God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo tumemaliza ibada yetu.
We've come to the end of our service.
Kuanzia saa 7 wataanza kuonyesha.
From 1, they'll start showing.
Kama utaenda ukule ndio urudi ni sawa.
If we'll go back, eat and come back, it's okay.
Runinga iko pale nje pale.
The screen is outside there.
Chukua kitu kiketi, utaona yanayoendelea Webuye.
You take the seat and sit outside there. Whatever is going on in Webuye,
Kama una simu yako ukifungua YouTube hata ukiwa nyumbani,
if you have your phone, you cannot connect to our channel.
ukiingia kwa wifi,
You will get through the Wi-Fi.
amen, ziko wifi nyingi nyingi humu, ukifungua au ukinunua bundles, unaweza kuwa nyumbani mwako utaona yanayo, maana yanaonyeshwa live.
Amen. You have the Wi-Fi around here. Or maybe you buy the bundles with you. You can be in your home and connect and see. Because they are broadcasting live.
Amen.
Amen.
Ukiwa hapa utaona runinga iko pale.
If you are here, you'll see the screen is outside there.
Kwa hivyo karibuni.
So welcome.
Hayo yote ni maendeleo haya.
All this is progress.
Missionary angekuja leo angesema, wanangu asante, maana mumeishikilia imani
Missionary should come today. He would have said, thank you, my sons, for defending the faith.
mkiwa nyuma ya mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu.
Thank you. By the presence of the servant of God, Emmanuel Kea Mzungu.
Kwa hivyo nawaomba tufunge macho na dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
So I ask you to close our eyes. One sister close the service with the word of prayer.
Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu, ninakushukuru kwa sababu umetuona kwa hakika tuko kanisani kweli, umetutendea mema mengi. Tuliingia katika mji huu tukiwa hatuna lolote, lakini tazama umetujaza na wingi wako, lakini tumesahau. Ninakushukuru kwa sababu ya neno hilo ambalo Bwana limenenwa katikati yetu, maana umetuona tumekosa roho ya shukurani, tumekosa roho ya shukurani, ndio sababu hatupati yale mema Mungu ambayo umetuitia. Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana, twakutukuza Bwana mchana wa leo kutuajalia kusikia neno hilo ambalo umemwajalia msaidizi wa mtumishi wako. Amenena kwa bidii, kwa hakika amenena kwa bidii, maana ni wewe uliyemtumia, si nguvu zake. Kwa hivyo ninashukuru, twatukuza jina lako kwa sababu ninaamini kila aliyesikia neno hili Masihi mwanamkuu Bwana, nina uhakika Mungu unaenda kumwajalia huo moyo wa shukurani, maana hii roho ya shukurani tumeikosa, ndio hatupati yale mema ambayo umetuitia. Mungu, ninashukuru ile ndugu, maana umemwajalia hiyo roho ya shukurani, yule dada umemwajalia hiyo roho ya shukurani, ili tukaweze kupata yale mema ambayo hatuyapati kwa sababu ya kukosa roho ya shukurani. Maana ulituita tukiwa hatuna chochote, lakini tumesahau yote Mungu ambaye umetutendea. Baba, ninasema ni asante Mungu kwa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako. Ninaamini kila mmoja aliyekubali Mungu umemfungua, kila mmoja aliyekubali neno hili Mungu umemfungua. Basi mwanangu Baba, ninasema ni asante. Tazama ibada hii tumeanza mikononi mwako, hivi sasa tunaregesha mikononi mwako tena. Ninaomba kwa ajili ya nyumba Masihi mwanangu Baba ya mama mwanzilishi, Masihi mwanangu Baba, nyumba hiyo nenda kaifinike na utukufu wako. Nyumba ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu, nyumba hiyo Baba kaifinike na utukufu wako. Baba, katufumue kwa amani, ulivyotulete kwa amani Baba, turegeshe majumbani kwetu kwa amani. Nashukuru nikiwa na hakika Baba umesikia na umetenda na umetimiza, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen, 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 amen.
Karibu mama yetu.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Na Mungu awabariki sana.
Mema, moyo